Stop. Stop talking about my family.
Stop what? Stop what?
Stop talking about my family.
Refugee, refugee. Bado umefungwa.
Refugee ni wewe pia.
Bado umefungwa Amerika.
Refugee bado ni wewe.
Eh? Unaenda kukua women rep kama umefungwa na kifuli na Trump.
We are all refugees. We are all refugees. We are all refugees.
Refugee.
As long as you left Kenya, you are a refugee.
Refugee, mental, sick, dreamer.
We are all refugee. Nani mental kukushinda?
Keep dreaming.
Nani mental kukushinda?
Homeless.
Mwenye kinembe yake iko everywhere. Nani mental kukushinda?
Piga kelele kwa kona, useless.
Now, who is more mental than you that is talking about a pussy with her child?
Wewe unapigia nani kelele hapa asubuhi? Something about my family.
Nani ako mental kukushinda?
Wewe uko na hapa andi ya kuongelea kila kitu na kila mtu and how you want to talk about it.
Unaongelelea kuma yako na mtoto wako, wewe ndio uko mental. You are talking about your pussy with your child. You are the one that's mental.
Piece of piece of shit, get off my face.
Ati my pussy, my pussy. Wewe ndio una aibu.
Watoto wangu wako na pussy yangu kwa simu yao, enda ujiue.
Wewe ndio uko mental. Wewe ndio ni mimi nijiulie nini?
Unafikiri ni kuma yangu inakaa kama kuma yako, kuma yako inakaa kama nyungu, kama sura ndio inakaa kama friji yangu.
Nani anatakanga kujua kwa hii app? Si ni wewe? Wewe ndio unakaa.
Kuma yako itakaa vipi takataka hii?
Listen, mimi siko interested.
Piece of crap.
Wewe ndio yako inakaa hivyo. The crappiest person on this app is you.
Enda usomee takataka wenye wanakusikizanga.
Ni wewe.
Sawa, umpwa.
Wewe ndio uko crap. Sio mimi.
Guogni.
Guok en in.
Unasomea nani wewe takataka hii refugee?
Guok en in. Guok ni refugee ni kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Stateless motherfucker, piece of crap. Bring it on.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni guogni.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni.
Ibro nyona kaka Meru ni nyono gi Bishop.
Mtu amekaa Europe America 20 years hata hezi cross border guo Kutomba we ano kadwa lose wi Joyce.
Ibro nyona kaka Meru ni nyono gi Bishop. Utanikanyaga vile Bishop alikuwa anatomba mamako kando ya chapati. Utanikanyaga vile ule Bishop alikuwa anakanyaga mamako kando ya chapati.
Ok adwa lose wi Joyce. Ok adwa lose wi Joyce.
Kaka mama uning'othoga lose wi Joyce.
Ok adwa ok adwa yanyo Joyce nikech kachako yanyo Joyce.
Joyce ler ka pamba. Joyce ler ka pamba. Joyce ler ka pamba.
Hautapenda.
Joyce ler ka pamba.
Stop talking about my mother.
Joyce ler ka pamba.
Guok.
Ler ka pamba. Ler ka pamba. Joyce is clean.
Why are you talking about my mother? Ler kapanda pamba maro lundi.
Unasikia? Wewe ndio umeanza matusi.
Eh?
Umeanza matusi, matusi haina weight.
Ler kapamba maro lundi. Why are you talking about my mother?
Wewe ba Olundi en mari ming'otho gi chuo moseng'oth gi chuo 100.
Was it about my mother? Or it was about Roy?
Olundi en mari ma chuo mia achiel oseng'otho mikoso mwelekeo.
Yeah. Go and, go and, go and intimidate watu hawakujui.
Umesikia? Olund miwuoyeno en mari gi chuo moseng'othi.
Refugee. Go and intimidate jok makiai.
Refugee ni kila mtu ametoka Kenya. Refugee ni kila mtu ametoka Kenya.
Refugee. Stateless piece of crap.
O, refugee is anybody from Kenya is a refugee.
Stateless piece of crap. You are a stateless piece of shit.
Unasikia? Heri ni kuwe stateless, heri ni kuwe stateless than kukuwa na kinembe yangu kwa Google na kwa Telegram 24/7.
Eh, alafu uko homeless. Hauna makao takataka hii. Si ulifukuzwa kwa nyumba.
Nani ana makao kukushinda? Nani?
Stateless piece of crap.
Nani? Nani? Useless woman with no direction mwenye anaongelelea kuma yake na mtoto wake.
You are hauna nyumba, hauna nyumba, hauna nyumba.
Kwenda huko takataka hii.
Go and convince motherfuckers hauna kwako.
Meru wuoyo the cursed woman. Cursed woman.
Homeless.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ati unasema ati?
Nasema Nyako amesema ni Roy alificha Wajackoyah.
Eh, kwa ndoto zake.
Ni Wajackoyah alificha Roy Athi River.
Kwa ndoto zake. Kwa ndoto zake. That's a big fat lie. Hiyo ni hiyo ni
Kwa nini na location inaonyesha kweli Athi River na udemu wa Wajackoyah anaishi Athi River?
Vile Roy alipatikana Athi River, uliona Wajackoyah? Si Wajackoyah alijaribu kukuja live akionyesha uso ya mwanaume mwingine wakiclaim ni Roy. Mmesahau aje guys? You're forgetting that kuna siku hapa Wajackoyah alikuja live akaanza kutuonesha mwanaume mwingine eti ni Roy mpaka akaonesha uso. You guys mnasahau? Hakuna, there was nothing like that. When Roy disappeared, everybody including hata huyo Wajackoyah, simu zao zote, namba zao zote, anybody that was close to him walikuwa wanakuwa tracked. That is a big fucking lie. Nasikia? So penye Roy alikuwa was at a family member's place. So ikukuwa kwa Wajackoyah. So achana na huyu anaongea kitu yenye ajui.
Kwa hivyo ulishafuatilia afterwards na ukajua kabisa mahali alikuwa and all that transpired during that time.
Oh yeah. Yes.
Okay.
There is nothing that I didn't know about where he was. So hizo zake wacha, kama anataka story aanzishe story tu, but ni story ya jaba.
Nyako umesikia?
Kama anataka story aanzishe tu story ingine ya jaba, but that one asonge mbali naye. And by the way, she needs to stop talking about my family. She really needs to stop talking about my family. Unasikia? Because she's one of the people that try to fuck up my family. She needs to stop. Unaona?
Mm.
Atafute aongelele familia yake. She has her family. Those are people she can talk about. Ako na family yake. She can talk about her family. She needs to stop talking about my family. Unaona?
Yeah.
I need to stop talking about your family. Family yako ya nini wewe?
Yeah, stop. Stop talking about my family. Stop mentioning Roy.
Family yako niongelelee nini? That was just a mere example of something that this guy is not saying the truth.
Unasikia? You keep on mentioning Roy. You keep on mentioning Roy on your platform all the time. You need to leave it.
Wewe ni nini na wewe?
Stop it. Mi sitaki kutusiana na wewe.
Who keeps on talking about me? Who keeps on talking about me kwa hii app?
Nimekwambia nani anakuongelelea?
Who keeps on making lives about me? Who is desperate for viewership kuongelelea watu kwa hii app wewe?
Which life? Nyako, what desperation do I need?
She needs to stop talking about my family.
For what?
What family?
Do I mention Wajackoyah?
Juzi Siroi ananipigia hapa simu kwa akiniomba do.
Do I mention Wajackoyah on my life?
Eh?
Do I mention Wajackoyah on my life?
Why do you keep on opening live talking about me?
Do I mention Wajackoyah on my life?
Why do you talk about me? I should be stopping talking about my family.
Do I mention Wajackoyah?
Why do you talk about me?
Wacha kuongelelea familia yangu.
Wewe ndio uko special kwa hii app.
Stop talking about my family.
Uko na mdomo ya kuanalyze everything about everybody.
Stop talking about my family. Stop talking about my family.
Don't direct me what to talk and how to talk. Missy, you are not my mother.
Stop talking about my family.
Sawa.
Stop. Stop talking about my family.
Stop what? Stop what?
Stop talking about my family.
Refugee, refugee. Bado umefungwa.
Refugee ni wewe pia.
Bado umefungwa Amerika.
Refugee bado ni wewe.
Eh?
You are still, we are all refugees.
Unaenda kukua women rep kama umefungwa na kifuli na Trump.
We are all refugees. We are all refugees.
Refugee.
As long as you left Kenya, you are a refugee.
Refugee, mental, sick, dreamer.
We are all refugee. Nani mental kukushinda?
Keep dreaming.
Nani mental kukushinda? Mwenye kinembe yake iko everywhere.
Homeless.
Nani mental kukushinda?
Piga kelele kwa kona, useless.
Now, who is more mental than you that is talking about her, a pussy with her child?
Wewe unapigia nani kelele hapa asubuhi? Stop talking about my family.
Nani ako mental kukushinda?
Wewe uko na hapa handi ya kuongelea kila kitu na kila mtu and how you want to talk about it.
Unaongelelea kuma yako na mtoto wako, wewe ndio uko mental. You are talking about your pussy with your child. You are the one that's mental.
Piece of shit, get off my face.
Ati my pussy, my pussy. Wewe ndio una aibu.
Watoto wangu wako na pussy yangu kwa simu yao, enda ujiue.
Wewe ndio uko mental. Wewe ndio ni mimi nijiulie nini?
Unafikiri ni kuma yangu inakaa kama kuma yako, kuma yako inakaa kama nyungu, kama sura ndio inakaa kama friji yangu.
Nani anatakanga kujua kwa hii app? Si ni wewe? Wewe ndio unaka listen, mimi siko interested.
Kuma yako itakaa vipi takataka hii? Piece of crap.
Wewe ndio yako inakaa hivyo. The crappiest person on this app is you.
Enda usomee takataka wenye wanakusikizanga.
Ni wewe.
Sawa, umpwa.
Wewe ndio uko crap, sio mimi.
Guogni. Unasomea nani wewe takataka hii refugee?
Guoken in. Guok en in. Guok ni refugee ni kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Stateless motherfucker piece of crap. Bring it on.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni guogni.
Kila mtu ametoka Kenya ni refugee.
Abro nyoni.
Ibro nyona kaka Meru ni nyono gi Bishop.
Mtu amekaa Europe America 20 years hata hezi cross border guo Kutomba we ano kadwa lose wi Joyce.
Ibro nyona kaka Meru ni nyono gi Bishop. Utanikanyaga vile Bishop alikuwa anatomba mamako kando ya chapati. Utanikanyaga vile ule Bishop alikuwa anakanyaga mamako kando ya chapati.
Ok adwa lose wi Joyce. Ok adwa lose wi Joyce.
Kaka mama uning'othoga lose wi Joyce.
Ok adwa yanyo Joyce nikech kachako yanyo Joyce.
Joyce ler ka pamba. Joyce ler ka pamba. Joyce ler ka pamba.
Hautapenda.
Joyce ler ka pamba.
Stop talking about my mother.
Joyce ler ka pamba.
Guok.
Ler ka pamba. Ler ka pamba. Joyce is clean.
Why are you talking about my mother? Ler kapanda pamba maro lundi.
Unasikia? Wewe ndio umeanza matusi.
Eh?
Umeanza matusi, matusi haina weight.
Ler kapamba maro lundi. Why are you talking about my mother?
Wewe ba Olundi en mari ming'otho gi chuo moseng'oth gi chuo 100.
Was it about my mother? Or it was about Roy?
Olundi en mari ma chuo 100 oseng'otho mikoso mwelekeo.
Yeah. Go and intimidate watu hawakujui.
Umesikia? Olund miwuoyeno en mari gi chuo moseng'othi.
Refugee. Go and intimidate jok makiai.
Refugee ni kila mtu ametoka Kenya. Refugee ni kila mtu ametoka Kenya.
Refugee. Stateless piece of crap.
Refugee is anybody from Kenya is a refugee.
Stateless piece of crap. You are a stateless piece of shit.
Unasikia? Heri ni kuwe stateless, heri ni kuwe stateless than kukuwa na kinembe yangu kwa Google na kwa Telegram 24/7.
Eh, alafu uko homeless. Hauna makao takataka hii. Si ulifukuzwa kwa nyumba.
Nani ana makao kukushinda? Nani?
Stateless piece of crap.
Nani? Nani? Useless woman with no direction, mwenye anaongelelea kukuma yake na mtoto wake.
You are hauna nyumba, hauna nyumba, hauna nyumba.
Kwenda huko takataka hii.
Go and convince motherfuckers hauna kwako.
Meru wuoyo, the cursed woman, cursed woman.
Homeless.
Homeless ni wewe uliishi ndani ya fridge.
Kati yangu na wewe nani ako kasi?
Mimi I can never be homeless.
Enda ukazike bwanako.
I can never be homeless.
Go and bury your husband.
Afadhali nilibury husband. Wewe malaya wako wako wapi?
Enda uzike bwanako. Si ulitupa bwanako kwa msitu takataka hii?
Which husband have you ever buried?
Si ulitupa bwanako kwa takataka?
Which husband have you ever buried? Uliwahi kuwa hata na bwana?
Si ulitupa maumbwa wakakula ukachizi guogni.
Umewahi kuwa hata na bwana? Heri mimi nimetupa. Wewe umewahi kuwa na moja?
Unasomea nani takataka hii?
Umewahi kuwa hata na bwana mmoja wewe, malaya hii?
Huyu mwanamke akifungua live, Nyako kinembe, Nyako kinembe, Meru neonge kinembe, Meru neonge kinembe guogni, Meru neonge kinembe, Meru nong'ogi, Meru Meru nong'ogi, Meru nong'ogi, Meru nong'ogi.
Umewahi kuwa hata na bwana? Umewahi kukua hata na bwana hata moja? Unasema eti bwana. Kwenda huko, nimekwambia ukome familia yangu. Uka malo kaka ning'oto meru. Meru ni ng'ote bath chapat. Mamako alikuwa anatomba kando ya chapati.
Minwa ni ng'otho, minwa gi ng'otho gi chuori mani wito e takataka noero guogni.
Meru ni ng'othe bath dis ma chapat. Ing'otho meru tineno.
Eh, eh, goboti machal gi nyungu no, sura kama nyungu takataka hii.
Mineno nyaka chund mang'otho meru guogni. Dhako moran ma meru ni ng'otho, ing'otho meru e mbeleni tineno.
Enda ukafunge hiyo dhiloro boti guogni takataka.
Meru ni ng'otho e mbeleni. Ing'otho meru e mbeleni ma meru oyudo okimi nyaka wuoru jodala un go okimi te ning'otho e mbeleni.
Eh,
Emomiyo owadu nong'othi. Owadu nong'othi.
walikufa na ukimwi. So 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 homeless, stateless, refugee, homeless, stateless.
Ulitombwa na bradhako na mamako pia akatombwa ukiona. Yes, so unaanza matusi, tuende nalo kwani emomiyo kuomi pod iwuoyo kuom ter gi nyithindi. Umelaaniwa, ndio maana unarudi hapa kuongelelea kuma yako na watoto wako.
I want to be women rep.
Umesikia?
Utaruka kama ndege without papers.
Ndio nimekuambia hata saa hii, na mimi nimekuambia this time unijaribu, this time unijaribu.
Utaruka kama ndege without papers. Utaruka kama ndege without papers.
Unasikia sasa wewe mwenye ulijaribu papers na mtu wa Togo, donge ni manyo papers gi jatogo mong'oti mong'oto nyaka Olundi moenyo nyaka sani.
Idwa dhi Kenya without papers. Mama you are mentally sick. You are mentally sick.
Ere yudo kanye?
You should check yourself.
Wewe nani ako mentally sane kukushinda mwenye unaongelelea mtoto wako na kuma yako?
Takataka hii. No wonder hujadinywa for the last 10 years. Hakuna mwanamume anataka kukudinya guogni eri.
Angalia, angalia kitu wewe mwenye umekuwa ukidinywa au wanaume wako wapi?
Takataka. Ano kaluori sikuogopi.
Ng'ama dang' luori ong'oth ma wiye dhako ma wiye rach ma ng'oth oroko wiye ni.
Mental catastrophic idiot. You are mental, you are sick, you are stateless, you are a refugee, you are homeless, you are nothing.
Nani ako mental kukushinda? Who is more mental kukushinda? Who is more mental kukushinda? Mwenye unaongelelea kuma yako na mtoto kwa live.
Will never go to Kenya. You are going to die in America.
You are talking about ati nini?
You are going to be buried in the bush without a name.
Yes, I'm okay being dead. Listen, let me tell you, being dead, I'm dead.
Watu wa kwako, watu wa kwenu walikutoroka.
I don't need to talk about anything. Kushinda watu wa kwenu, kushinda wewe, kushinda wewe.
Mchawi, mama mchawi, mama anakimbia TikTok from morning to evening.
Mchawi ni nani? Kushinda wewe.
You are jobless.
Kukushinda ni wewe. Unalia TikTok, unataka uchangiwe TikTok, kila kitu kwa TikTok.
You have nothing. No dreams.
Unasikia?
You are nothing to me.
My friend, you who has dreams, where are your children?
Guogni, guo, guo.
Where are your children?
Your children, Marulundi.
Nyithindi moe TikTok kila siku unaongelesha watoto wako juu ya kuma yako.
My children, Marulundi. Stop mentioning my children. Takataka hii.
That is what you talk about, that you have dreams.
Stop mentioning my children, motherfucker.
Which dreams do you have?
Go and fuck yourself.
You have dreams kwa kunyonga na Big Daddy.
No wonder unakufa na nyege.
Hiyo ndio dream yako.
Unakufa na nyege in the United States of America.
Unanyonga na wanaume. Sahii umetoka kunyonga na mwanamke ako Australia, ndio hizo video zako zinataka kukuwa released kwa Telegram.
Ingiza nyungu kwa mkundu ikutekerenye chieth okinyi olund meru takataka guogni eri.
Theology gokong mararacha dhako mang'othore nyaka gi kicheni chieta kwenda huko, nani atakuconfuse?
Go and confuse your motherfuckers. I'm not one of them. Piece of crap.
Uko na akili ya kuconfuse mtu wewe?
Olundi guok. Sura kama nyungu.
Uko na akili ya kuconfuse mtu unadinyana na Big Daddy?
Enda ufunge mapaja na sellotape ukuje udance chieth ni eri.
Uko na akili ya kudinya ya kuconfuse mtu wewe mwenye unafikiria ati refugee?
Takataka. Piece of crap, bring it on.
Refugee ni wewe. Everybody is a refugee, my friend.
Nitaingiza kisu ya mkundu kwa matako, usikie utamu.
Umesikia? Jaribu uone, jaribu uone, jaribu uone.
Guo. Huyu ni nyege inamsumbua.
Tem, mimi nikikupata nitakupiga kofi, abiro padi.
Nitachukua nyungu nitandike nayo hiyo sura yako, inakaa kama matako yangu, mdomo kama kuma yangu.
Mimi nikutana na wewe nitakupiga kofi mpaka ushangae, mpaka urudi factory reset.
Guo Olund Meru takataka.
Unasikia? Olundi ni mamako mwenye alikuwa anadinywa kando ya chapati.
Nasikia nini? Nasikia nini from refugee?
Umesikia?
Refugee, bring it on.
Refugee ni kila mtu, hata wewe.
Stateless piece of crap, bring it on.
Refugee is everyone including you.
Stateless piece of shit, bring it on.
Refugee is you and everybody living Africa.
Stateless, homeless piece of crap.
Unasikia? America doesn't belong to anyone and so doesn't Europe.
Yeah, stateless. Yeah, refugee.
Umesikia?
Unatamani kusafiri.
Mwanamke mwenye anajidharau, anafikiria eti watu weupe ni saviors.
Unatamani kusafiri. You will never travel, motherfucker.
Nisafiri kutafuta nini? Niko na watoto wangu.
Fucked up, mental damaged piece of crap.
Natafuta nini? What am I looking for? I have my kids.
Hautawahi safiri.
Mimi I have my kids here.
Hautawahi safiri.
Nitafutie nini kusafiri?
Hautawahi safiri. Nakwambia hautawahi safiri.
Kulisha maninja ukiibia watu. Hiyo ndio ulikuwa unatamani kusafari ndio uibie watu kwa TikTok.
Mdomo sewage. Mtu ako na opinion on everybody and everything, motherfucker.
Hiyo ndio ulikuwa unataka.
Bring it on.
Unasikia? Hakuna, nimekuambia mimi sitaki kusafiri kuibia watu na kulisha maninja.
Bring it on. Kuma kama nyungu. Nani anataka kukutomba?
Unasikia? Mwanamke anatombwa na watchman.
Kuma yako inakaa kama nyungu. Nani anataka kukutomba wewe?
Heri nisitombwe, lakini nisitombwe na watchman kama wewe.
Unakufa na nyege kwa kona, kwa kona ya homeless home.
Umetombwa na watchman, ulitombwa na watchman wewe, ulitombwa na watchman ukakuja ukatombana mpaka na ndugu yako umbwa hii nga ma mondo watch mata gi watchman adok Kenya watchman ong'ota kaka ing'oti gi watchman Nirudi Watchman anitombe vile unatombeshwa na Watchman.
Unakufa na nyege, unakufa na nyege, nyege inakuua. Dogo Kenyo ng'othi, dogo Kenyo ng'othi, dog Kenyo ng'othi, guogni. Dog Kenyo ng'othi, Dog Kenya ong'othi. Dog Kenya ong'othi. Dog Kenya ong'othi.
Mimi niende Kenya nitafute Watchman kama wewe?
Rudi Kenya ukang'othwo.
Nyoo, uende ukaote jua ukitafuta muhesha kutombe mbele ya bibi yake.
Amerika ng'ama dwaro lundi madum no onge. Amerika ng'ama dwa ng'othi onge.
Nyoo, sio mimi.
Amerika ng'ama dwa ng'othi onge.
Siwezi
Kuma yako ni kubwa kama nyungu.
nijikute eti nimeenda Kenya kuomba wanaume wanitombe kama wewe.
Mtu anaweza ingiza mguu, ng'ama dwa ng'othi onge.
Siwezi, siwezi kusafiri Kenya kutombwa na Watchman.
Nobody want to fuck you. Unakufa na nyege.
Wewe ndo umetafuta nyege, kuma yako iko nje mpaka ukanyonga.
Stateless piece of crap. No papers.
Ni wewe ndio unatafuta, wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
The worst thing that could ever happen to anybody is that you cannot travel.
Wewe ndio kuma yako iko nje, wewe ndio uko na nyege, sio mimi. Kuma yako iko Telegram, wewe ndio uko na nyege, sio mimi. Mimi sina nyege.
Mi niko na nyege, mi nasafiri Kenya kila siku.
Kuma yako iko Telegram, unanyonga mpaka na Big Daddy.
Kenya is the land of Boros.
Sasa nani ako na nyege?
Takataka hii wewe unaniambia nini?
Si ni wewe? Wewe ndio unatombesha Watchman.
Wacha nitoe sweta. Umekuja kununua wosi yako guogni.
Wewe ndio uko na nyege, wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
Eh? You are idle.
Wewe ndio umetoka kwa ukoo ya nyege mpaka mamako alikuwa anatombwa.
Idle piece of crap on Kenyan TikTok 24 hours.
Mamako alikuwa anatombwa mbele yako. Wewe ndio uko na nyege, sio mimi.
Unaruka kama mchawi kwa TikTok 24 hours ukikimbizana na watoto wadogo, ukiwaanalyze, haunanga kitu ya kufanya wewe, haunanga kitu ya kufanya, haunanga kitu ya kufanya takataka hii, haunanga kitu ya kufanya, haunanga kitu ya kufanya wewe, haunanga kitu ya kufanya takataka hii, motherfucker, eh?
Umesikia? Mchawi ni wewe mwenye unaenda kulipa 600,000 kwa mganga, sio mimi. Mchawi ni wewe, sio mimi. Mchawi ni wewe ndio ulikuwa umeenda kulipa 600,000 kwa mganga Mombasa. Na mchawi ni wewe ndio ulijaribu kutombesha mpaka ndugu yangu.
Wewe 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 wewe
Wewe ndio mchawi. Umesikia? Umesikia? Mimi hakuna kuma yangu kwa Telegram. Wewe ndio kuma yako iko huko Telegram, na usifikirie wewe ndio unajua kupiga kelele.
pieka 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 olundi olund meru guogni takataka hii olundi ong'othi takataka useless piece of crap mental mental in mental nyako, go check yourself, go and check your mental status.
Raura maonge kore mbele kata nyuma guo in takataka ni wewe mwenye uko na ukoo ya kutombeshwa kando ya makando. Meru ni ng'otho e bath ndara. Unasikia? Dhako maning'othe bath ndara. Wewe ndio mental unaongelesha mtoto wako juu ya kuma yako. Mental ni wewe unaongelesha mtoto juu ya pussy on live.
You are lost, lost piece of crap in the middle of America.
You are the one that is lost looking for men wa kunyongeshe na magifters wa kunyongeshe.
Guogni eri. Tafuta Roso akutombe, akuongeze do, ukakate tumbo, guok.
You are the one that is lost. Ulikuwa una beg Rosa akutombe, unarudi una beg mpaka Watchman akutombe.
Si ulisema Roso ananaijisi watoto.
Ulikuwa una beg mpaka Yeko akunyonge na wewe.
Why did you accept his money? Why did you accept his money?
Ulikuwa una beg Yeko anyonge na wewe kwa simu, akakataa, ukakuwa dropped like a nini, unasikia?
Why did you accept his money? Mtafuta kutombe, uende ukate tumbo, uache kufunga tumbo na sellotape.
You are begging Ayeko ati mnyonge, akakataa, ukakuja kumhate.
Guok.
Nyo, hakuna gifta sahi wa kunyonga nayo.
Takataka.
Kuma yako imeanikwa everywhere mpaka kwa CNN. You are the evidence ya takataka, sio mimi. Kuma yangu haiko kwa Telegram.
Na nimekufa.
You are the evidence of shamelessness.
Na nimekufa. Nimekufa.
Ati unaongelelea nyege, unaongelelea nyege na unaenda kubeg Watchman akutombe, una beg polisi bodyguard wa kutombe.
You are one of those people who arranged for my kuma to be out there. Shut your fucking smelling mouth, guok.
When your evidence ya uselessness, my friend. The dimwit on TikTok.
Evidence na niko hapa na wewe.
Ati unasema you can't travel.
Na niko hapa na wewe. You want to be the president, you wanted to be the president of TikTok.
Ni travel niende nikaibie watu, nikaibie watu kwa ground.
Hujachukua, hujachukua, hujachukua bado guok.
Ni travel nikaibie watu kwa ground, niende nikaibie watu kwa ground na maninja.
Guok.
Ati nalisha machokora. Enda utombeshe machokora, unawapatia cabbage. Ndio maana utosheki, mwanamke mjinga hii. Enda, nimekwambia kikela ya ntaya work.
Sitosheki. That is why you are homeless.
Na nimesema unijaribu.
That is why you are homeless. That is why you are homeless.
Homeless siwezi kukua nyako. I can never be homeless like you.
That is why you are homeless and you are a refugee.
Never.
Na hutawahi kunifikia.
Siwezi ishi ndani ya fridge kama wewe. Siwezi ishi ndani ya fridge na watoto kama wewe.
Homeless, stateless, piece of shit.
Wewe ndio uliishi kwa fridge na watoto ukiwalisha cold foods na mamragwe, sio mimi.
Huwezi kunifikia. In America, you want to women, idwa bedo women rep tie yien.
Never. And my children are educated. Hawaniulizi kuhusu kinembe.
Idwa bedo women rep tie yien.
Watoto hawaniulizi kuhusu umeona watoto wangu wakiniuliza kinembe yangu kama wako?
Idwa bedo women rep tie yien. Guogni.
Umeona watoto wangu wakiniuliza kinembe kama wako? Watoto wangu hawako kwa TikTok, unasikia?
That is not a good argument. That is not a good argument.
Wakiniomba juu ya kinembe yangu.
That is not a good argument, motherfucker.
My kids are not on TikTok talking about kinembe yangu kama wewe.
Piece of crap.
My kids are in the university.
Unafikiri unaweza kuniaibisha? Look for something else.
I'm an achiever.
Guogni.
Unasikia? I'm an achiever. A woman that has educated her children.
Dhi many giminyalo yanya godo.
Unasikia? That is the history of my children and me.
Refugee.
That is my legacy.
Dhi many giminyalo yanya godo.
Unasikia?
Guok.
Idhi man gimi nyanyalo ng'ato, sio nyege.
Dhi many giminyalo yanya godo. Homeless piece of crap.
Upgrade, nimekuambia. Homeless ni wewe, you are the one that umekuwa na evidence ya homelessness.
Refugee. Useless.
Ni wewe ndio umechanga mpaka fridge hapa, sio mimi.
Wewe Kiki. Kiki. Mimi.
Sijaomba rent kwa TikTok, ni wewe. Ni wewe ndio umeomba rent kwa TikTok, wewe ndio homeless, umetuonesha fridge kwa TikTok ukijifunga na manyororo, ni wewe.
Sasa wewe unaibia wanawake inbox, unasema nini wewe? Eri mimi ninakuja live naomba.
Unasikia?
Wewe si unaibia watu kwa inbox.
Ni wewe ndio umekuwa hapa ukiomba, sio mimi Diana.
Wewe si unaibia watu kwa inbox.
Umesikia? So usijaribu. Umeibia watu mara ngapi hapa ukidanganya eti uko na registered organization yenye ilikuwa deregistered.
Wewe you see, you are privately stealing from people here. You see, you are privately stealing from people here.
Ni wewe ulienda ukikimbia ati unalisha maninja, kumbe unawatombesha.
Huh?
Mimi nimekwambia Nyako, siko klasi yako.
Wewe Kiki. Ati nimetombesha nani?
Mimi umetombe mimi babangu mtombeshe, Babangu alikuwa watchman.
Nimetombesha babako. Nimetombesha babako. Nimetombesha babako.
Alikuwa watchman.
Nimetombesha babako.
Babangu alikuwa watchman.
Nimekuuliza, nimetombesha babako?
Babangu alikuwa David the watchman.
Nimetombesha budako.
Babangu hata kama ako maiti haizi kukutombesha.
Nimetombesha budako. Ne, nimetombesha budako.
Wacha nikwambie. Babangu hata akiwa maiti hawezi kukutombesha.
Nimetombesha budako.
Babangu hata akiwa maiti akutombeshi.
Wuonu nong'otha. Wuonu nong'otha.
Ok deng'othi, ok deng'othi.
Wuoni nong'otha. To thera ini nang'o?
Wuoru ok deng'othi.
Kuma yangu inakuumia nini?
Ok deng'othi. Ni wewe ndio inakuacha unaniambia juu ya nyege.
Kuma yangu inakuumia nini?
Wewe ndio unaniongelesha juu ya nyege.
Wuonu nong'otha.
Ndio maana nimekuambia.
Wuonu nong'otha.
Ndio nimekuambia babangu hata kama ni maiti haizi kukutombesha.
Wuonu nong'otha Diana. Thera rami nang'o? Thera rami nang'o?
Imagine hata maiti ya ukoo yetu haiwezi kukutombesha.
Unataka kunitomba?
Wewe ni takataka.
Unataka kunilamba kuma?
Ndio wewe ninafaa Wewe ndio umeleta story ya nyege, ndio nimekuuliza.
Kuma yangu inakuumia nini? Eh? Unataka kunilamba kuma?
Na wewe je, mimi nikulambe kuma?
Unataka kunilamba kuma? Uko obsessed. You are obsessed.
Woo, mimi wewe
Eh? Unataka kunilamba kuma? Unataka kunilamba kuma?
We shetani, wewe mwenye unalambana na kila mtu.
Wewe kuma yako inakaa kama nyungu.
Wewe unalamba mpaka punda.
Hata tukionyeshwa hapa Google itafungwa.
Wewe mwenye mpaka punda inalamba kuma yako, mimi nitaki kulamba.
Kuma yako ikiletwa hapa Google itafungwa.
Unalambwa mpaka na punda. Mimi kuma yangu huwezi ona bwana.
Kuma yako ikiletwa hapa Telegram itafungwa.
Umesikia? Idhako ming'otho nyaka gi punda ni anda bedwar ng'othi.
Kuma yako ikiletwa hapa Telegram itafungwa.
Wewe unatombwa hata na punda. Unakalia mpaka masufuria wewe.
Kuma yako ikiletwa online Telegram itafungwa.
Ai, mimi Diana Rose, uone kuma yangu online.
I promise you. Wewe, Kiki, I don't want to lose my voice for a refugee in America.
Over my dead body. Never. Never. Refugee ni sisi wote.
I do not want to lose my beautiful voice for a refugee in America.
Refugee ni everybody coming from Africa is a refugee.
Bye.
Everybody coming from Africa is a refugee.
Guok. Olund Meru.
Everybody. Kwenda kabisa ukaangalie penye mamako alitombeshwa kando ya chapati ya sufuria.
Nitakuingiza mguu ya matako kwa hiyo mdomo yako takataka hii.
Kwenda kabisa. Unasikia?
Bye. Keep ranting chieth.
Takataka chieth guok. Bye. Kwenda kabisa na ufundishe watoto heshima na ujifundishe.
Olund Meru. Siendi guok.
Olund Meru, en Meru maning'otho.
Siendi. Wacha nikunywe maji.
Maning'otho ga e bath kucha.
Wakawuogi.
Kik iwuogi. Wacha mi pia nikunywe maji. Unipe hiyo soda Nyathina. Unafikiria wewe ndio unajua kuongea kwa TikTok?
Wacha nikunywe maji.
Sio mimi, niko hapa.
Bring it on.
Unasikia? Usiniletee. Ati unaongea juu ya nyege.
Kunywa maji. Get ready.
Unaongea juu ya nyege na unatombesha mawatchman.
Get ready, Olund Meru.
Ala. Olund Meru.
You are a refugee.
Iwinjo? Okong Meru.
You are a stateless piece of crap.
Ondoch Meru. Refugee is any African living Africa.
Bye.
A refugee is any Africa.
I'm going to open my own live.
Fungua na nifungue. Umbwa takataka. Nijaribu tena. Shit. Rudisha hiyo umbwa hapa juu. Anafikiria yeye ndiye anajua kuongea. Leta hapa hiyo umbwa hapa juu. Unataka kwa nini? Leta. Hii ati yeye ndiye anafikiria ndiye anajua eti kuongea. Ati ndiye anajua kutusiana na watu. Hey, my friend. Cheza na mimi. Na ukifungua live leo, nitakutusi leo mpaka ushangae. Na siko kazi. Abiro yanyi miyie. Unijaribu takataka hii. Tema. Unaanza ati vita na mimi. Unaanza vita na nani? Hala. Unakuja hapa kudanganya ati ndugu yako ndiye alikuwa ameweka Roy. Aliweka Roy wapi? Constantly mentioning my family on your live. Wewe unichezee. Ati umesema ati utakata mkundu yangu na kisu. Land Kenya utanijua. Utaona ile mbio na kukimbiza nayo this time. Cheza na mimi. Tema kendo. Utaniona. Nyalo pami nikikutana naye naweza kukupiga slap mpaka upate factory reset. Na ufungue hiyo live, niko na wewe leo, niko na wewe. Unasikia? Niko na wewe. Umbwa. Hati kwa shelter. Ni kama naweza kuongea kwa shelter vile naongea hapa, umbwa hii. Takataka. Shit, guok. Afungue hiyo live yake. Niko na yeye. Akifungua nafungua. Alikuwa anafikiri anaweza kushuka. Hala. Anijaribu tena.
That's eh.
And since then mimi sijawahi ongea na Buda Robin to date. Niliswear huyo mzungu sitawahi ongea naye.
Na uli ali did your sister ever try to make peace with you or apologize to you or
Why? Hiyo time tulikuwa tuna fight. Hiyo tulikuwa tunashikana mangumi. Dadangu aliniambia, "Hey, unajua after kudinywa Mlami akaanza akamlipia kila kitu, akakuja Germany. Mlami, huyo Mlami ndiye alimfinance Buda Robin. Sasa ni ile hasira ananiambia, hey, alinilipia, hey, alinifanyia utadu, na ye bado unitumia do utadu.
Okay.
Baba Robin alikuwa anamtumia do in what grounds? Na Buda Robin alimleta Germany on what grounds? Na bado huyu Mlami alikuja kamdinya hapa Ujerumani. Na hiyo ni past. Ni nini wananifuatia?
Yeah, because even right now, you've been struggling with yourself, even the way you say that, you're not doing your best. They are still, ama because huyu polisi wa Buruburu nili notice showed up after ulienda huko kwa Wajackoyah, which we were asking why did you like, end up there? But I can understand with siblings, you'll always, unajua kuna hiyo some soft spot, you're like, ah, let me just see
And by the way, mimi kwa live ya Wajackoyah was not planned. Ni God. Something was going to happen to Robin. 'Cause Robin nikimhoji aliniambia walikuwa wanapanga kukutana tena hii Easter na huu mtoi Frankfurt.
Huyo Daddy anafanya nini huko?
Alifaa kupatana na mtoto wa huyu Wajackoyah hii Easter.
Alienda lini huko huyu msichana?
Tarehe 28 February ndio walikutana.
Oh, ni mgeni huko.
Robin amenionyesha kila kitu mpaka risiti yenye alibuy akienda kutembelea huu mtoi, na ninamuuliza ukitaka kutaka kujua, these people are smart not to leave any traces behind. Nani? Wild. Robin amekutana na huu mtoi kwa street. Huu mtoi hajampatia address yake. Na Robin hata kufikiria kuulizia huu mtoi unaishi wapi, address yako ni gani?
Oh, they met on the street and did what?
Walikutana kwa street. Huu mtoi wakaenda McDonald. Huu mtoi ako smart. Na huu mtoi ali make sure hawajaniongelelea.
Right. This is so scary.
'Cause kuna guys, hii story ni deep. Na huyu Brenda ame make sure yeye ni undercover kwa hii story.
It is.
Hakuna mali anatokelezea, ye ako undercover. Wanatumia huyu mtoto wa Wajackoyah kufika mali wanataka kufika na hawafiki. Juu huyo mtoto nitamweka kisu ya mkundu ama kisu ya kuma, nirarue kuma yake ajue mimi ni nani. Ujinga ndio sipendangi.
You just have to. Okay. I was asking, what is she doing over there? Is she in school?
She's an au pair. Aliletwa hapa akiambiwa, this is milk, this is a land of milk and honey. Come, come, come. Amefika Germany, amepata Germany is a land of nothing.
How long has she been there?
Ako lonely, ako desperate. Mbona saidii budake? Eh? Mbona aoshi choo asaidie budake? Budake bado anakunywa chang'aa kwa dance za Kenya.
How old is she?
She's 24 or something like that. I don't know.
Amekuwa huko for long? German.
No, she's been here months.
Oh, she's a nini?
She's new.
New. Na ashaanza kusema ati tukutane na Robin na nini na nini.
Imagine. Why don't she concentrate on what brought her to Germany?
alikuita malaya.
Apindue maisha ya familia yake.
24 is an adult, by the way. Sasa wacha nikuulize, unaona vile huyo polisi wa Buruburu aliandika hivyo Dedian, I felt like Wajackoyah knew because he wasn't surprised.
Ndio ninakuambia huyu polisi wa Buruburu, hii sudo ni ya familia. Hii sudo ni ya familia. Mtu ako free anachukulia mali ule mwingine ameachilia.
Sasa what would they want from you right now? Because
That is my question. Naomba unijibu hiyo swali.
you're not running the foundation. You're just nini ama they just swore to their grave that you're their mission to the grave.
I think so.
Because what is the motive right now?
I think so.
Right now, even you've been complaining that you're struggling, you've been complaining you're not good.
Yes.
So they should even just be happy and leave you alone.
No, these are people who have just rooted that I will never be happy until I die. Evil.
Mm. It's like they took an oath with the devil or something.
Eh, evil. Wamechukua oath wakasema wewe mpaka ufe.
Blood oath. Hata kama
Hivyo. And yani yule mtu ako bitter sana katikati yao wote. Number one, ule amebeba hiyo bitterness sana ni huyo alidinyana na Buda Robin. Huyo ndiye anawaongoza. Huyo ndio leader wa hiyo gangster.
Na huyo Dedian ndio yuko huko.
Niko na enemies tatu jamani. Masi ni huyo dadangu tunashare mama na baba pamoja. Hata tunafanana, unaweza fikiri ni mimi, lakini ni mrefu kidogo. Aya, the second enemy ni Brenda. Huyo alidinyana na Buda Robin. The third enemy, huyu mwenye amenunua hii vita, Dedian. Huyo kichwa box. Yeye amenunua hii vita na vita si yake.
Because I'm pretty sure. Okay. I know Robin said he didn't call you. He didn't call or whatever, but it was just something I noticed in this video. That's why I mentioned it. So if he says
Wild, sitetei Robin pia. Hata mtoto wako anakudunga kisu unakufa, siwezi mtetea Robin. Mimi ile ninasema even my own child sahi simwambii siri yangu. Wacha tu, kila mtu anaenda kukuwa suspect kwa hii story, mpaka watoto wangu nimewazaa juu sijui, I don't know who wants me dead. Eh?
I don't think yeah, but ni vile tu wameona loophole and they are using that loophole.
Hata Robin siwezi muamini sahii bwana.
And Robin is the loophole.
Hmm?
I just feel like, him, he's acting out of probably ignorance. I don't know anyway, I don't know the situation.
Na Robin ako na choice. Robin is now 20.
But I felt like your meltdown because nilipitia watu akisema, "Oh, why is she telling the children not to talk to the family members? Hiyo si poa. Ooh, ooh, ooh." They were saying a lot, a lot, and I was like, no, that is valid. Because ukiona the event
Na nani Wild, hebu ngoja. Kuna kitu Robin ameniambia hapa sijaelewa. Wait, wait, ngoja kidogo.
Eh?
Ndio nimekumbuka. Wait. Wait.
Ni nini?
Njia ya kushika mwizi ni fupi.
Hello?
Yeah, Robin, you said Puff tried to call you at 9.
Yeah.
Yesterday when I was lecturing you, what did I tell you?
What did you tell me?
I told you to block all my family members, didn't I?
Okay, yeah.
And how did Puff try to call you at 9 in the evening? How is it even adding up?
I forgot to block
You forgot to block them.
Mom, calm down right now.
So you have not even blocked them even now that I'm talking to you.
I do it right now.
You are going to do it right now.
Mom, even if my
Don't call me again. Where the hell are I here?
Sasa Nyako, I don't think he understands the nini, the inaitwaje, vile hii kitu ni mzito. Sa unamweleza tu polepole, unajua we pia kushout shout.
I'm so disgusted. There is no better way to say this thing. Juu hata umtoi wangu angeniambia nilikutana na fulani fulani, hata angeniambia, do you know this person is in Germany? Because that is something to discuss about. The fact that he never talked about it leave me with inaniwacha with a lot of question marks. As a mother, it leaves me with a lot of question marks.
And he probably just feels like, okay, maybe my mom will overreact, so let me not tell her. But ni kuogopa pengine reaction yako, si ati anafanya na ubaya.
Johari, my son can build relationship with his cousins, but once he start doing that, I'm gonna shut him out of my life forever.
Sawa?
Don't you can't.
Mimi ni ule yani maskini jeuri. Afadhali nikunywe maji but I die with my pride. Hivyo ndivyo niko. Once you start building those relationship, I'll be gone.
So But you see, like I understand where you're coming from, but your tone, unaona, sometimes it's not what you say.
Mimi niko na tone ya ukoo. My dad was even worse.
Sometimes it's not what you say, it's how you say. Sa unaona vile unaongea hivyo, anaogopa, anasema "Uu." Sa hata yeye he's acting out of fear. But if you can just, because he's adult enough to understand, you just tell him about it in a calm tone.
Robin, ndio nimekwambia Robin ako na right hata ya kuwalk away from me forever.
Umwambie ndio aelewe in a calm tone.
You can as well just walk away forever and shut the door behind him. I don't give a fuck.
No, you can't. That's just because you're angry right now. But itabidi umwongeleshe off of camera, off of live, in a calm tone, in a calm tone. So aelewe. Kwa sababu saa ile ukisema hivyo, don't ever talk to me again, you know you're making it.
I'm gonna take actions after this. I don't give a fuck. I'm so disgusted now.
Ati Robin anangoja to he's still young. Yeah, me I feel like it's too deep. I only the depth in the issue. Like he's just like nonchalant about it. Like he's not taking it as serious as you are. Unaona? Sasa ye haelewi the seriousness and the games that are happening, the gaslighting, the making you seem like you're crazy, because yesterday, even when you were in that live, as you were concerned vile polisi Buruburu ameandika some vital information, it's like they were acting like you're crazy for going off on polisi wa Buruburu. Even at one point, Wajackoyah was like, oh, I'm sorry for polisi wa Buruburu. I'm like, what do you mean you're sorry? You should also be concerned because this strange account mentioned your daughter's name. You should also be curious as to why this person nini, but he completely just avoided it like nothing happened. Oh, this they are just crazy. And then there's something else he said. He was like, oh, the account came when he opened the live, aka accept ikapandishwa akamia, and I'm like, this guy is so suspicious. But mimi hata siwezi kukua. This thing is so deep rooted, but I was just telling people her to tell her children don't talk to that person and that person is totally valid. So sijui mnasema ni aje. And you can see right now everything is still transpiring. Weird, weird stuff is transpiring. So yeah, they need to block that side of the family if they do, because those that side of the family, they are playing a lot of games, guys. Mungeona vile Wajackoyah alikuwa ana communicate hapo, it's so suspicious.
Unajua Wajackoyah alitense because he didn't know that I will react the way I reacted. 'Cause you know what?
Yeah.
Hata hiyo comment iliandikwa, hiyo comment ilikuwa sensitive juu I didn't have, they thought I have idea that Robin met that girl, which I didn't have. Sasa hapo ndio imewauza. That was a family thing. Only the family knew that those children are meeting. Me, I didn't know. So hapo ndio walijiuza.
And that is the part that I'm telling you, when you were having that meltdown, like, what? Why, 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 why? The phone rang.
And you know, that is the intensity which my family wana smell mkundu yangu kwa hii hapa.
And then, and that was wrong.
Hata saa hii wako hapa.
Imagine.
Hata saa hii wako hapa.
Wengine wako check WhatsApp. Thank you. Hapana. It was too much. So for you to tell them block your family members, I would agree because they are full of crap.
Yeah.
Na When waki mbele mbele wakikuwa adults wata decide whether or not they want to communicate. But for now, kama hao wa block all those shady family members.
Thank you. Thank you. Shenanigans.
They don't need them anyway.
Shenanigans.
There are so many things you can do.
Fucked up shenanigans.
Who said you need to meet up with your cousin? For what?
Yeah, for what? A cousin that was never there.
Go do something else. Get a job.
For what?
Siku hizi 2026 hatuna hizo stori za sijui cousin nini nini, kila mtu ana mind maisha yake. Because me, the way this Wajackoyah, he was acting so cool and calm and nonchalant, but he was onto some, he knew something. And I would like for you to get along with your family.
Yeah, but hiyo statement pia amemake ati what is going on is self inflicted, akanyamaza.
Aje sasa. So another thing, I heard you saying that you're the one who made them who they are or whatever, kwa sababu uliuza nini.
Of course. Of course.
They don't like to hear that.
Wacha naweza leta mama anajua story ya familia yangu hapa, mshangae. Ngoja. Naweza leta mama anajua historia ya familia yangu, mshtuke, mshangae hapa. 'Cause guys,
The girlfriend is a gangster too. Huoni huyo dem? Ah, eh.
Huwa mnafikiri mimi ninapiga tu kelele kwa hii TikTok. Napiganga tu kelele. Eh? I built my family from nothing. Na hii kuma yangu, hiyo kuma walikuwa wanatusi.
Just lakini communication, you know the thing with you, you're going through normal life stuff, is just your, it's happening online. But if people, yeah, so it's nothing like the way people are like, yeah, she should have done that.
On camera.
And me, I'll find myself too, I'll be like, oh, she should have said that, she should have done this.
Angalia polisi wa mpenzi wa polisi wa Buruburu.
But let me tell you, Nyako,
This is another pseudo. What did Dani do to you? Alikufira mkundu, akakutomba, akakunyoa mavuzi, akakuingiza kwa mdomo ukule. Now you have a reason to kill me, motherfucker. Go and ask your mother. Go.
Huyu Saint Clifford, nimeona hapo ukisema, why are you scared of your kids to get closer to your family members? Saint Clifford, just Maybe they won't or not, but Saint, it is obviously that they are having an intense fight.
Because they will be killed the way they want to kill me. Simple.
Bitter words have been spent back and forth. And I think you missed e live Wajackoyah na Nyako akiwa pamoja, and just how they totally did not even acknowledge Buruburu.
Mimi niko na laana na unafuata maisha yangu. If you are perfect, you will not be here.
So she was suspicious that these people are still communicating.
Utakuwa kwa ofisi ukifanya kazi yako. Maisha yangu ndio unaota ukiamkia takataka. Go and fuck your mother guok. Na huyo babako alipotea, hata ujui babako ni nani, takataka hii. Mtoto amelaaniwa, alizaliwa nje ya ndoa. Go and get your life together. Na utoe mtoto wako Kenya. Mtoto anaoza tangu akuwe 4 years. Ajui mama ni nani. Mtoto amekuwa adult, ashaanza kufiriwa mkundu. Go and put your shit together, motherfucker.
Nani huyo?
Huyo si ni huyo dadangu alifiriwa na Buda Robin kwa mkundu, akashindwa kuzaa mtu hii.
We. Ya hii issue yenyu ya family hata watu wakiwa
Abro nyono guok, abro yanyi tugo koda. Endelea wild.
Hata nime nini. Yeah, so I was like, because I'm like, what? Okay, so nilikuwa nasema, yeah, the reason why I or even me, I would feel that don't talk to the family members, like those ones, especially the immediate ones, and they've had the history fighting, name calling, backstabbing, is because you know they are very ni wajanja sana, and now it's like they're using the children To get to Nyako. I don't know how long this revenge plan is supposed to be carried out because it's been going on for years and years. I'm just like, gosh, hawachoki ama wanalipwa pesa mob sana out of this.
Hakuna kitu wanalipwa. These are family members who are obsessed with my life. Na ni, until I breathe my last ndio watapumzika hawa. Hawa sio watu wa kuniacha leo wala kesho.
And the way you guys
These are people they have nothing going on for them. So I think they love it when they harass me and make me how do you say it? English ni ngumu. We?
Make you miserable, I guess. I don't
Exactly. Yeah. That is their hobby. Yani wakiona nikilia wanacheka. Ha, ha. Umemwona leo? Wanapigiana simu, umemwona leo amelia.
Thank you.
Hey, uliona ile comment yangu nilikafinya. Alafu unajua it's a family, confused family drinking alcohol, aoya ye, no perspective, no nothing. What do you expect?
Abu nikuulize, nilisikia jana pia ukisema sijui Churchill alikuwa ametumia hizo do anunue gari. Ulijua that was happening or you came to find out later on?
Churchill ni mwizi. Churchill ni mwizi, Brenda ni mwizi, familia ya waizi. Wanaibanga pia. That is the part of the story that I never told everybody.
So so what made you trust them at that time with such a delicate project?
No, I didn't trust anybody at that time with a delicate project. Familia ni familia, Wild Kenya. Sometimes kuna vitu unafunika and you hope that it's gonna be better, you know? You just don't carry you don't just carry guns at your family 24. Na by the time nilikuwa nakuwa famous, si tulikuwa tushakosana. We used to kosana, we come back, we kosana, we come back. Yeah, but they pulled the last straw juu mimi sina nia ya kurudi. I'm not making up with anybody. I'm not making up. I think it's too late. It is way overdue and kila mtu aishi tu maisha yake. Na ile sudo ilikuwa ina comment imeenda wapi? Juu namngoja.
Kila saa tukisema hiyo pseudo ni Churchill, they disappear.
Ile sudo ilikuwa imeng'ang'ana hapa iko wapi? Juu naingojea.
Polisi ya Buruburu, that one.
Kuna ingine imekuja hapa gun blazing. Imepotea wapi?
Oh.
Nimekadunga tu kashindano kidogo kakapotea.
Moderator moja hapo anasema ame block. Hata sikuona ilikuwa inasema aje.
Mbona mmemblock?
Alikuwa anasema a lot of shit. So and me because
That is a family member. That is a family member.
That same account hiyo tuseme polisi wa Buruburu, I remember there was one time you came to Kenya ile time ya flowers and alikuwa amekuja hapo kwa live ya Mwakio, I'll never forget, ilikuwa live ya Mwakio hapo, tulikuwa hapo, ana type type kwa comment anasema the car is in the parking lot, ask them what car they drove, sijui who is at the door, ask them.
Unajua nini Wild? Hiyo time nilikuwa sasa, wacha nikwambie Wild, kuna story huwa mna miss kwa hiyo story.
You are like that.
Hiyo time nilikuwa Kenya, kumbe huyo dadangu alinifuata. Sasa Wajackoyah aniambii huyu dadangu ako home. Mimi nilikuja kujua kumbe huyu dadangu pia ako Kenya. The same time nilikuwa Kenya na mission ilikuwa nimalizwe. Sawa? So mtu alitumana hiyo flower. Si mlisikia Peter Kioi ndio sijui alileta hiyo flower or something. The people who bought that flower were working together with my family. Eh? Dada Keroi, that time huyo dada Keroi alikuwa anafanya walikuwa mabeste na ule malaya wa US. Sitaki kutaja majina, natumia sudo. Mtu anajua hiyo story atabambanya. No, hakuna kutaja majina. So these people were working together with my family.
Okay.
And unajua kuna accident nilipata mbaya. Hiyo ndio time nilifaa kudedi before the flower.
In Kenya, while you were in Kenya?
Eh.
What kind of accident?
Kuna accident ili happen. Unajua hata hiyo story hamkuwahi kuiongelelea. Sijui ilikuwa ni barabara hiyo accident.
Hata sikumbuki kama nilisikia.
Kuna mtu alinipiga picha kama nimevaa longi bag hivi, longi inanifikia kwa magoti, longi ya grey. Sasa hiyo accident ndio ilifaa kunimaliza. Gari ilitoka nyuma na mimi nilikuwa nimekaa nyuma ya hiyo, it was a taxi or something. Nilikuwa nimepanda taxi na ndugu ya yule mwanamke mwingine. Tukasikia boom, mimi nikarushwa mpaka huko mbele. I think hiyo ndio time hiyo death ilikuwa planned and it never happened. So after hiyo accident ndio sasa hiyo mambo ya flower ikaingililia, hiyo kutumiwa flower.
So mtu aliwagonga kutoka nyuma.
Yes.
Na the brakes, did they work of the car?
Sasa unajua mimi accident kishafanyika, we ni passenger. Passenger ufuatilie accident ama ni dere?
Yeah, you can't. But the thing is, okay, if something happens to you, see, we are going to go for them first. We are going to suspect them first. Why are they making it? Ama they haven't made it or
But you know, at that time, it didn't occur to me that someone is after my life. It didn't.
food poisoning pia. Ati ulikuwa na food poisoning.
It didn't occur to me at all, at all, at all. Sasa baadaye ndio tunakuja tuna nini, tuna add one, alafu taxi nilihayaiwa ya kwenda airport pia gurudumu ikaenda ikalipuka kwa barabara, unajua hivyo eh.
That one, it sounds like it was just a bad day with the tire.
No, these things didn't happen the same day.
But
These things happened in a span of like one week or 2 weeks. One thing after the other, one thing after the other. Mpaka unashindwa, ai, ni nini?
Man, people are thinking like, really, why would they want to kill you? You're overthinking, you're too paranoid.
In the yeah, why? That is my question too.
What you know, and right now, hata hauna ile nini, like last that time you had all types of income.
Watupatie hiyo reason.
Right now, even you're calm, and I don't know why they are still after you. No, that's why I'm like, maybe some type of oath that they had vowed with I don't know what entity that they are going to take, make sure they take you out to.
Yes, that is the question.
Either now, you know what's happening now? Our succeed kukua physically, but they've succeeded to mess with you mentally because right now you're forever paranoid. You can't trust anybody. There's just a lot of things that have come along with it. You doubt yourself, like umekuwa paranoid completely because of this. So, whatever, it's like now you have to also mind your mental health and you have to look at the patterns and observe because they are really have gotten to you in that way. And they've managed to make most of the people think that you're crazy and that you're petty. Unaona? So
Hata mimi nasikia analyzer wanasema, oh, Nyako huwa najua akiongelelea family ndiye ana trend, and I'm like, do you guys even know the genesis of what started what?
yeah, it happened ghafla bin vu. It didn't happen.
Yeah, I didn't expect that. I didn't expect that either.
Hii particular one.
I was shocked. Na imagine mi jana nilienda huko kupatia bradhangu pesa ya kukunywa pombe. That is what took me there.
So you had forgiven him your heart was soft.
I have not forgiven him. I just wanted to give him like 5K akunywe pombe na mi niende zangu.
Because
Na by the way, mi huwa sishikiangi watu hivyo vitu kwa roho. Mi siko hivyo.
No, because juzi ulikuwa umewapatia nini, ulikuwa umeacharaza about 3-4 days, hata ulikuwa na blue nini.
Familia yangu si mi na wacharazanga nikishikwa na mori all the time.
Yeah. So maybe then you're going to do it again right now.
They are not my friends.
You go talk to them again.
No.
Ama this has become the last straw.
After realizing wana trail mtoi wangu, hapana. Ah. Ikifika watoto hapo ndio where I draw the line. Hapana.
Hey, so you're really forgiving because for you to just go there, you were like, let me just
And nani wild. Jana kuna vile walipanga. So I think
We unaona alipangaje?
mi naona waliambia huu ndugu yangu, I think waliambia huu ndugu yangu aingie online akuje ani trigger.
Na nani na nani na nani? Wahusika wangapi?
Unaelewa? But it didn't go that way. Ilienda south. Ilienda south. I think they have been up to something of late. That is what I think. Na since sasa kila kitu imekujwa parawanjwa, I think they have to go back to the drawing board.
Ile
Because what happened yesterday was not normal. That was a miracle. For me, it was a miracle.
How everything exposed itself.
Yeah. I was like, ah!
Yeah, it went left. And vile huyo polisi wa Buruburu alikuwa, the way niliona Wajackoyah, he's not interested in the comments and it's such a serious kitu, serious bana. If you are my sister Nyako na and you have your baby and I'm here and somebody comments, "Oh, ask why Nani met with Nyako's baby yesterday," I'll be like, "What? My sister's my baby? What? What are you talking about?"
Hey, utashtuka, utashtuka.
Nini, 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 Dadian, na we nani unasema Dadian? Eh? Abu, wacha niangalie profile yako. Who is this person? Because you're curious.
Hey, utashtuka. Hivyo ndivyo nilishtuka.
If you're Because me, I've never heard my sister's name here.
You know?
So if somebody writes my sister's name in the comments, I'll be like, "Huyu ni nani? Nani nini?" So maybe it was like vile unasema, because we are like, "Why did you go there? I thought it was done," because juzi tu niliona you had talked about them again not very long ago. Hata it hasn't been a week.
I think I talk about my family when I get triggered, you know? I talk about them a lot because I talk about them. Yeah, hivyo. Not that I have, hata mi, I don't even care what they do and how they do it. And I'm not the kind of person mwenye nitatengeneza sudo nianze kukimbizana na maisha ya dadangu, amekula nini, amekunia wapi, amefanya nini, but ao wako na hiyo tabia. Ao wako na hiyo tabia ya kunichungulia mimi, na mimi sina lolote, mi niko tu na maisha yangu. Me, I have nothing. I have said it here over and over.
Usiseme you have nothing because you will have nothing for real. Just say something different. Maybe you don't have as much as most people would. Lakini yesterday huyu Bravo, huyu nani Wajackoyah, he definitely knew what was happening with that polisi wa Buruburu. Alafu to add on to that, hizo comments ati check WhatsApp.
Uliona huyo Wajackoyah alipanic. He panicked for a moment. Mm?
And he would check WhatsApp. I would watch him put his hand over his mouth and his eyes would look down. Let's just watch this clip and that will be it. We can move on to something else, but
Yeah, sawa.
Just talk to her.
No, sijui si ako amejam.
That is why I was telling you. Unaona? Eh, amejam.
Sasa no,
Just talk to her. That is why I was telling you to talk to her.
Eh, huyu polisi wa Buruburu amejuaje mtoi wangu alikuwa na mtoi wako?
sijui ni kwa nini hivyo.
How? Mi sijui huyu mtu. I don't know this person. Can you let me know?
Personally.
This person is haunting me. Ni nini? Eh, huyu polisi wa Buruburu nitukana sana.
Mm?
Yeye unitukana sana.
Yeah.
Kama saa hii vivi vile nilisema narudi job, ye ushinda ameandika kampani ingine iko kwa hii village, anafikiri niko kwa hiyo kampani.
Ninamuonanga kwa comment.
Ye ushinda ameandika na anaandika na Kijerumani, which means this person is in Germany.
Si ati ako Kenya.
Look, look. Look at this. So yesterday after you were in your live actually, na ulikuwa na they were zooming you kwa Edna, polisi wa Buruburu alikuwa huko Akaanza kutype Ati that's after triggering you.
Psycho. Hajamaliza nduru. Eh, huyu ni huyu, guys, huyu ni dadangu ule alidinywa na Buda Robin.
Okay, next.
She's the one. Huyo mlikuja mkamuexpose hapa nini na huyo chef Mwafrika ni huyo.
So somebody tried So someone tried to explain, ilianza na polisi wa Buruburu alipomwambia Robin met mtoto wa Wajackoyah. Okay, akakuja bribe bribe. Now this is as they are zooming.
They are those my ni, nani respect. They are those my two sisters. Au madada zangu wawili.
So look at this.
Au
Look at this. How many people have been in her house?
have been in her house Edna. Which house? Eh, huyu sasa anataka kuframe anataka kuframe akina Nina na Charlotte to get away with it.
Your house. Your new house. Ah, anawagonganisha.
Eh, nifukuze kila mtu.
What if they bring the video?
I'll be okay with it.
Aya, listen, look at more. How many people have been there in her house? Ati amelipa informants 3K maye. Aya, angalia hapa. So if I bring a video of her house inside, who will you blame? I can, yeah, I can just wait.
Of course, we will blame Robin. We will blame Robin juu ako na contact na Robin. It is your mathematics is so easy. These are people who have been using Robin.
So that is why you are insisting block every family member.
Only Robin can give them that information. Of course.
Block them all.
Of course.
And Mikael, block them all.
Ni Robin.
Aya.
Robin ndiye anaweza kuwapatia video ya nyumba yangu. Nobody else.
Akasema hivi tena, just wait. Ubuyu Waja, I've paid these people more than 3K dollars. Wako njaa mbaya.
Yeah.
Which people?
Na unaona hii statement anaandika hivi. Huyo dadangu ndio ongea hivi. Huyo dadangu. Yeye ndio I know her nini, how she talks. Hii ni language yake. Kwanza hiyo mbaya hapo ndio ameharibu kabisa. That's her.
Hapa what?
Ati nimemuivishia mboka mpaka hizo maniga nilikuwa na geti jana ilikuwa inamuuma.
No. More to come. Yeah, Kat and Maggie ni moto. Who is Kat and Maggie?
I don't know. No idea.
And then what people are like, what are you? Hope you're gaining. Hope you're gaining all this.
Unajua nini? Hii ni kama ile sudo ya hii ni kama ile sudo ya Uchoti.
Akasema ona hii, ona hii.
Unakumbuka sudo ya Uchoti tukikimbizana na Uchoti hapa miaka nenda miaka rudi.
Mimi ndio nasema it's the same person. It's the same.
It is the same people but they have just come with a different name.
Hata ni yeye tu.
And these same people, these are my family members guys. Hakuna kitu mtaniambia. Huyu ni Brenda, Mercy, Churchill, huyo Wajackoyah na huyu amenunua hii wo ameingia juzi hapa Ujerumani. Huyo mtoto ako na kichwa kama hii friji yangu. These are my family members. Tell me a different story. Na if they have videos of my house, ni Robin amewapatia, sio mtu mwingine.
Hapa somebody on the guest was like, why can't Nyako just akiona hiyo account polisi ya Buruburu ikicomment walete, unajua waingize watu wa IT, like you know if you really apply you will find.
Hiyo account imepeanwa tayari mahali, but it will not help us much cause this person is here in Germany.
Yeah, and then this is what they commented when that person asked that question. Polisi wa Buruburu akasema, why can't Nyako take my account to police and get this location and see if
And nani Wild Kenya, hii account inatumika na watu wengi, tukubaliane. Hii polisi wa Buruburu, hii account inatumika na familia mzima, ni kama choo Chachi la Kikunia, Brenda anakuja na kojoa, Masi anakuja na hara, mtoto wa Pafa anakuja anatapikia, hivyo hivyo. Alafu mtu wa mwisho Wajackoyah ana flash. Sawa? Thank me later.
One last comment. Akasema sisi tuko na depression majuu, kazi yetu ni kuumiza watu roho, because alikuwa anaulizwa what are you benefiting, what are you gaining, akajibu hivyo sasa.
E, ako na depression tangu Buda Robi na muache bila kumtia ball. Alafu amekaa Germany pia 16 years, ametombwa na walami, ajai get ball. You can be depressed. Alafu mtoi wake pia amekuwa Makenya. Ameshindwa kuleta. Imagine aliacha mtoi akiwa 4 years, mtoi sahii ako 20, utakuwa depressed. Mi naweza muunderstand. So ameona hiyo depression yake aiplant kwangu, but I'm the wrong person bana. Eh?
Yeah, this one we will never really understand. Us, the outsiders, I guess. Aya, sasa the clip I was telling you about, just watch this one last clip. When Robin, it seemed like he called Nani on when you were going through your meltdown. Iko wapi? Ndio hii.
And then I'll let you know. But for now, let us just construct, wacha to make our relationship ziwork out, sister.
Nitamekaje relationship if you guys are hiding in pseudos na mniambii ukweli what is going on na tunang'ang'ania nini?
Mereka.
Sisi kama we Paf, skiza, tuliachwa orphans without me.
Tudo. Yeah.
Sahii tungekuwa paupers. Sahii tungekuwa tunasukuma mamkokoteni. Sahii tungekuwa beggars.
I know that, I know that, I know that. And your slogan has been always tenda wema nenda zako. That has been your slogan.
Sasa kwani why don't you guys make peace with yourselves? Kama niliwakosea mniache na kila mtu achukue barabara yake.
Mimi
Ni nini mtu anakuja kunihaunt maisha yangu kwa social media kila siku? Ni nini tunang'ang'ania? Tunang'ang'ania nini?
Teddy,
Hiyo ndio swali yangu. I have my own struggles bana.
kuna nini tuliacha?
I have my own shit.
Kuna kitu tuliacha?
Listen to this part coming up.
This has to stop. I have my fucking shit going on for me.
Nimekuelewa, nimekuunderstand.
Huyu polisi wa Buruburu ameshikana with my big bullies kwa hii app.
Hebu acha.
Leo ameshikana na mwanamke mwingine anajiita Ukari. Ameshikana na blogger ananipost usiku na mchana, karibu ananinyonga. I can't breathe. It is horrible.
So,
If this is coming from family, it is horrible.
wewe.
It is eating me up, literally.
Thank you for expressing.
Iko up.
Hebu nikuulize the sister, mi nishai kutorment to that extent
Ati thank you for expressing. Yes,
Why are you guys tormenting me?
ama
That is my question. I did my best for my family.
gaslighting.
Hata kama nyinyi amconsider hizo vitu niliwafanyiaga, niliuza kuma at the expense of my family.
And you are very kind.
Ni nini tunang'ang'ania? Ni nini? Tunang'ang'ania nini?
Nani amekuuliza hii story?
First tunang'ang'ania nini?
Mi nishai kuuliza.
Tangu akina madhe wakufe. Ni nini tunang'ang'ania? Tunang'ang'ania nini?
Hakuna.
Saka shtuka.
Tunataka kuana. Ni nini?
Okay, wait, it was here.
And then ako amejam.
Unaona? Eh, amejam.
Acha.
Just talk to her. That is why I was telling you to talk to her.
Na sijui ni kwa nini hivyo.
Eh? Huyu polisi wa Buruburu amejuaje mtoi wangu alikuwa na mtoi wako? How? Mi sijui huyu mtu. I don't know this person. Can you let me know?
Personally.
This person is haunting me. Ni nini?
Personally, wamempea hizo details.
Huyu ni nani?
Huyu polisi wa
Huyu ni nani? Huyu polisi wa Buruburu ni nani?
Buruburu amekuja kwa hii live yangu kidogo, nikamu accept.
Aje.
Niliona alikuwa mute.
Unaona huyu mpenzi wa Uchot?
Na mtoto wangu walikuwa
Mpenzi wa Uchot na Buruburu huyo polisi. Hii ni pseudo moja, ni ya mtu mmoja. 'Cause this person is talking, anaongea the same language as ule Buruburu polisi.
Sasa
So the pseudo, huyu ako na pseudo mbili, anazichange tu. Akichoka na ile ana change into this one.
So hapa ndio huyo akicomment comment.
Huyo ni huyo dadangu, huyo ni huyo dadangu bado.
Amejuaje? Amejuaje?
Leo hii ama lini?
Oh, ati leo hii.
Mimi sina.
Of course.
My brother knows so well Robin alikutana na mtoi wake.
Sasa you're missing this part. So here you're waiting for an answer to the question you've asked. Si ndio? Haya. Sasa skiza. The phone rings.
+46 ni Robin. Wewe mama.
Ah, hebu stop.
Let me rewind it. Hold on.
Hapo walitucheza. Hapo walitucheza. Hapo walitucheza.
Wanted a reaction.
Sio Robin aliwapigia, ni hao madada zangu.
That's what I was asking.
Look at his face. Hapo ametucheza. Hapo ameita jina ya mtoto ndio asi nini asijiuze.
So he
Alikuwa confused. He was on nini? Yani hebu comment section muexplainie huyu.
Aya, let me play it through because I didn't get to play it through.
Niliona alikuwa mute.
Amejuaje mtoto wako na mtoto wangu walikuwa pamoja? Amejuaje? Amejuaje?
Leo hii ama lini?
'Cause hii ni information mimi sina.
Who is this calling?
Who's this calling? Mtoto wa
Huyu ni nani? +46 ni
Unaona? Unaona? Unaona ameangalia huyo mother. Kuna vile wamecommunicate na macho.
Okay.
Na si ati hiyo +46 ndio ilimpigia.
And then he's acting like he doesn't know what you're saying. Ati leo ama leo nini? What do you mean? Of course.
Hawa watu ndio wananikula Wild Kenya.
You know what I mean. And you, of all people, you should be more concerned because it's your daughter's name that has been mentioned. How can you be leo ama? Unaona? So which lead me to believe anajua.
Hawa watu ndio wananikula. Hawa hawa. Hakuna mtu mwingine.
Sasa usikubali usiku kama unaona hii they were trying to
Na Wild Kenya, if you want to know that my family is fucked up, ile wakati Roy alipotea, unajua huyu ndiye alikuwa ameficha Roy all that time, tukitafuta Roy.
You know, there's something that Wajackoyah had said during that time that made me nini, but I was like, ah, the people were not focusing on that, but there's something he said that made me like, kwani huyu walikuanga pamoja na Roy? Walikuwa pamoja. See, they were buddy buddy, they had started forming a friendship. Okay, so he's trying So that's why I was saying don't go for Robin's neck 100% yet because there's a lot of game going on here.
Hii familia iko so fucked up.
And it seems like if they made up this whole scenario to make it seem like Robin is calling him in the middle of you asking why, It means that they are using Robin also, and now you're now ushaanza kumkasirikia hapo.
It is so wrong. Wanamset up. Si hata hata huyu polisi wa Buruburu ako kwa shingo ya Charlotte.
Sasa
These are people who want to see me alone. They don't want to see me smiling. They don't want to see anybody around me.
That's why we are telling you don't, before you react so harshly with Robin, at least talk to him, umwelezeshe. Si ye ni rapper, anajua maneno ya beef vizuri sana. Na he knows you can't be messing with the ops, Robin. Eh? Si yeye ni rapper, anajua hiyo concept. Hajui Ya beef bwana. Ala. So yeah, naona nini they are using him as a leeway. So I didn't even get to finish to see how they were trying to see, but you didn't pick up on it. Unaona? Then later on is when you're like, oh, let me call Robin and look for him, but you didn't realize that.
Mimi huyo mtoto akutane na Robin tena atajua mi ni nani. In fact nitaenda nimwandikie kitu inaitwa Anzeige. Ujinga ndio sipendangi, akae kwa laini yake. Robin hakumleta hapa Ujerumani.
Yeah. And if she was one of the people who were insulting you that time, I remember it was like, yeah, I remember that time.
Na Robin wangu pia apeani karatasi kwa mtu wowote. Mtu asikuwe na hiyo idea Robin anaweza kumpatia status akae hapa Germany. Never. Kila mtu apambane na hali yake.
But cousins cannot do that anyway in the first place, ndio? Cousins don't sponsor cousins in the first place.
They do. Huku hata madada na mandugu wanaoana for the sake of papers. What are you talking? Bora mna jina same inapitishwa.
Oh, I see. Okay.
People do that a lot. Kama ni hiyo laini wanafikiria wasahau. Mtoto wangu apeani pepa, kila mtu ang'ang'ane na hali yake.
Ati Robin is calling +46, and then the girl is like ni mnene meme, akasema ni mtoto wa oh Robin. So you want to tell me he doesn't know Robin's number? Ati nani ananicall? And he's trying to tell us the girlfriend knows Robin and him the uncle doesn't know who Robin is. Chekesha.
In any case they are thinking outside the box. Kutumia mtoto wangu mtu apate permanent stay in Europe. It will not happen.
Na plus plus four
It will not happen if I'm still alive. It will not happen. Trends +46 ni Sweden. But my brother is gonna fuck your brains up. Mubelieve vile wanafanya.
Wait, kwani nani ako na Swedish number?
Na nimewaambia ile wakati Roy alipotea, bradhangu ndiye alikuwa ameweka Roy huko Athi River kwa nyumba ya huu demu.
What?
Bradhangu atawacheza mshike adabu kwa hii hapa. Huu bradhangu si mjinga. Roy alipatikanaga wapi?
How did you know?
Location ya Roy ilikuwanga wapi? We
I can't remember. Athi River, yeah. So you knew. Ama, how did you know? Wait, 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 wait. Listen, guys.
mtachezewa akili, mshike akili vizuri. Mnacheza na gangsters hapa bana.
They came live. Wild. Uh-huh. Yeah, they came live, but I was just wondering how she knew it was her location.
They didn't come live, but location ya simu ya Roy at that time ilikuwanga Athi River. Mimi kuna mtu alini whisperia Roy ako kwa huu dem Athi River. Roy hakupoteanga. Now, let us not bring the story back.
Alikuwa alikuwa okay ama he was being tortured?
I just want to show you how smart my brothers are. They are very smart. So akisema hapo plus 46, usifikiri ni plus 46.
Very wajanja.
Hiyo simu yake imeridi jina, anataka tu kuwapotosha. 'Cause ashajua nyinyi ni mafala. Wenye hizo masuda washasoma rada wakajua hii TikTok watu ni mafala. Si wanapigia na simu wanaambia tokelezea, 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 tokelezea. Tuende nalo, tuko kazi. These are people at work and they are enjoying what they are doing.
But obviously hii kwa hizi clips I was so like, ah, this guy is acting bana. He knows exactly what's happening.
This guy is a gangster. Usicheze na yeye.
And the way he's like, unajua +46 ni nani? Mtoto oh, Robin. Cheki Nyako. Nyako pole. Hey! Hii story. Sayo, the person is also saying things that also you need to question because ni concerning if somebody is mentioning your daughter, you don't know who this account is, na ako hapo ati ask sijui nini. Mi ningeruka, who are you? How do you know? Abo angalia hii profile ya hii account. Moderators, hiyo account ni, you know you would be in a uproar, but he didn't.
Mniambie hata kama ni huyo Robin ananikula, atahama hapa kwangu. I need my peace.
Wapi? Robin ni mtoi wako.
I swear.
They knew you would do that.
Leo hii ama lini?
Cause hii ni information mimi sina.
Phone rings.
Who is this calling?
Who is this calling?
Mtoto wa? Huyu ni nani? +46 ni
Ati wanaangaliana.
Ni Robin.
Ona.
Mamake.
Ngoja.
Mniambie hata kama ni huyo Robin ananikula, atahama hapa kwangu. I need my peace.
Wapi? Robin ni mtoi wako.
I swear. Kama ni huyo Robin ananichimbia kaburi.
Okay, Nyako, you see, wewe, you didn't go, you didn't pick up on that. Unaona? Ulianza kuongea story ingine.
Robin
Ulianza kuongea story ya Robin in another way, but what their intention was for you to say, Robin, Robin anakupigia simu sahi na si nimemwambia Robin, Robin hashiki simu yangu na anakupigia Robin, but you didn't see that. I think vile unasema you were blind, you just went and talked about something else, so that one didn't work. If you notice as the video goes along.
Yes. Hii haikuwork hiyo trick.
And I'm like, "Aya, kwani Nyako didn't notice that?"
Eh, hiyo trick haikuwork.
But
I was worked up hiyo time. I was worked up. Eh, na si wangefurahi hiyo trick ingewwork.
Wangefu, but that was the intent. So now you see why I was saying Robin called him during the live. That is why I said that.
No, no, it wasn't Robin.
But kumbe, it seems like it's just part of the act because from the beginning he was
Lakini si unaona huu dem alikama akamruka akasema hii battle hawezani nayo. Sasa when I was moving, yani vile nilikuwa na press polisi wa Buruburu ni nani?
That reaction hawaku expect.
Polisi wa Buruburu. Huu dem akamruka akamwambia mi sitaki, nimechoka. So udem anajua hii story. Ni vile mimi sina time ya kufuatana na maujinga, wafanye hizo maujinga zao na huko.
Sasa ile time Roy alikuwa anatafutwa, it was during his case na Diana, sijui anapelekwa kotini, so alienda wali collaborate like you're my boy, wacha nikuweke hapa nini usipatikane, kitu kaa hiyo. Ati.
Eh, Roy alikuwa kwa huyo dem hiyo time yote. Roy hakukuwa amepotea.
Ah, lakini alikuwa ameumia. There's a time he was not okay.
Haukumwona akikuja hapa na mtu akisema Roy ndio huyu, mnatafuta Roy, Roy ndio huyu. Eh, huyu kijana si atawachezea akili, atawabebea. Na hivi vile tunawadiscuss, si wamefurahi?
Yeah, they've been put back on the map. Na best friend wake yuko wapi? Uko kwa Big. Si bestie.
Besti wa nani?
Wajackoyah. Peshi, Pesh.
Oh my goodness. Ukimwona umuulize.
Bestie.
Ule si anatombua nini Siato?
She's having the time of her life.
You of course, let her enjoy please. Usitaje watu wanaenjoy maisha zao hapa.
So anyway, guys, that was the clip that was the part I was wanting her to note. Na amesema amepigia Akona access za call log za Robin and hii kitu hai match up.
Robin, I have access to his phone.
So it means that they had done it to trigger her, to continue triggering her. That is the mission. So for her to say yesterday, I don't know if you guys had seen all this or had processed all this, and the way you guys were saying she shouldn't tell them not to talk to her aunties, she's doing this, she's doing this, she's doing that. That is good as somebody who's protecting your children. You wouldn't want that. Na si lazima muongee na ma aunties na uncles. Nani aliwaambia ati in case people's reasoning is so weird. Ati if something happens to Nyako, if they cut her off now, what will they do? Nini nini. See, akina nini Brian Wamili have uncles and aunts, and now everybody has forgotten about them since their mother passed away. They are on their own. Unaona uncle gani na aunt gani?
Huyu dem ako kwa Pesh. Demo mgani, Cherono?
Hmm? Dem nani?
Cherono, what are you talking about?
I'm looking for that. I can't even see the comment. Oh, huyu dem ako kwa Pesh. Dem yupi? Au pair. Oh, Lord.
Mtoi wa Puff. Yeah, it could be, by the way. Sasa huyu ndiye anaongea sense hapa.
Hiya! You know, it could be because they were talking their friend, and I remember Pesh saying like akona au pair, and if
Bas, sasa tuko now we have arrived.
Wajackoyah and Pesh were bestie bestie,
Ah, now we are arriving. Now we are arriving.
By the way, it's possible.
Ngojeni niulize Robin alikuwa nini? Alikuwa wapi Stuttgart? Wait.
Huko kwa Pesh ni wapi?
I know, I have the address here with me.
Stuttgart.
Address si polisi walinipe. Wacha niulize Robin walikuwa wapi Stuttgart. Si mute, why should I mute? Kwani mimi ni gangster? Hi Robin, wo bist du gerade?
Bin draußen.
Where did you meet this your Dedian in Stuttgart? Which city did you guys meet?
Stuttgart.
Yeah, wo genau?
Bahnhof.
Bahnhof. And did you ask her where she stayed?
No.
Why didn't you ask her? Why do you meet people you don't know where, you don't know their address?
I didn't ask. What should I do now?
What did you say?
And I did not ask, so what should I do now?
Did she ask you your address?
No, she did not.
So you didn't bother to ask her address?
She told me she lived near Stuttgart.
She lives near Stuttgart. That's good. Dankeschön. Yeah, hiyo statement ni ukweli guys. Anaishi karibu na Stuttgart, sio Stuttgart yenyewe, which could be true. Yes.
Eh.
Yes. Huyo mtu ameandika hiyo nini? Hiyo
Huyu ati au pair can never be from the same county.
Au pair can be changed.
Never.
I think alikam akafanya na familia nyingine. Mtu wote anaweza kukuchukua after that. Ukikosana with your first family. Ukikosana with your first family, mtu wote anaweza kukuchukua after that. Bora akuwe na German passport na kuwe na watoto na kuwe na enough rooms to accommodate you. It could be.
Yeah, it could be, lakini, because it's we are not sure, we'll just move on from that.
It could be. But I'm so disappointed in my child.
Yeah.
He should never do that behind my back. You don't meet with people who don't like your mother. You don't do that.
I will just like for naweza kumtetea, sometimes as children you don't really pay attention to the people who don't like your mom or like your mom. Yani hamchukulii hizo vitu like pia yeye he has to take action. There are some children who are just like unproblematic, hawana drama, hawapendi drama, so they don't process.
But Germany is too lonely. Huyu mtoto bado hajakula loneliness. Mimi naye sitafute mtoto wangu.
My son cannot give him any happiness. Hiyo happiness anataka afuate kwingine, not from my child though. Hey. Jamani, can be lonely. Mnacheza na hii country.
Yeah, like hapo it was a setup. I don't know how you ended up in that live, but walipokuona hapo walienda nalo. They need a script, they messed with your mental health, waka managed to cause a whole bunch of chaos.
Yeah. Imagine mpaka nilisikia papa ati amenifungulia live ati anasema nina chase clout.
Just from you saying ati you want to give 5K. Na vile ulikuwa umenikasirikia.
Ati
The way you were so upset with him, I was surprised, like you were so nini ready to just give him 5K. Kumbe kimekuja kukuramba even worse.
I was shocked bana. Mi nilijiuliza ni watu wagani ninaongea nao.
So don't nini, lakini just reason with Robin. He seems like a very reasonable, anasikizanga, umweleweshe na umpatie hiyo analogy, ni analogy hiyo ya rap, vile rappers, you don't mess with your ops. Ukionekana mahali enemies wako hata unaweza kuuliwa. Pengine ataelewa hiyo concept. Yeah, but I will continue with my clips.
Hiyo story imeisha.
Yeah.
Mimi hiyo place ulisema sijui Robin amefanya nini, hapo ndio nilikuja you clarify for me.
Yeah, the part where the phone call and they acted like last.
Yeah, but I should always look my back anyway.
It was a shock though. It was a surprise that the whole all those events that happened yesterday, the way they played out, it was all a shock. Your reaction was out of shock. So mimi siku nini siku kuchukulia like, oh, why is she telling her children not to mingle with the enemy? Because the way everything happened was so sneaky and suspicious and you know that's why it went off.
My whole family is a bunch of bull crap that should not be entertained by anybody.
So yeah.
So guys, thank you so much.
Lakini pole, that is very draining, very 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 draining. Najua hauna amani, it's draining. But more, we will find out more. Ka huyu Wajackoyah na nini, he had something to do with
My Wajackoyah is very crappy.
housing Roy when he had disappeared.
He's a very crappy guy.
Ulisema aliomba Robin do.
Yeah, Robin showed, imagine Robin alimtumia 20 bob. Mtu ameleta mtoi wake Ujerumani na anaomba mtoto wa mwenzake 20 bob. Really? When your enemies gang up against you, God is gonna bring them to their knees. Eh? Akona mtoto jamani, mtoto jamani hawezi kumtumia 20 euro. Robin ndiye anamtumia 20 bob. What the fuck? We, wild, bye.
Okay, thank you. Later. I'll continue what I was doing here. Where
Eine Folge. Perfekt, wenn wir jetzt eine Folge gucken.
I can never tell my son to stop talking to his father. Never. But for my family, he has to cut them off. If he wants his happiness, he must cut my family off. I haven't talked to Robin's dad for 15 good years, guys. This is a man I fell in love with. This is a man I dated. This is a man who came to visit me several times in Africa. This is a man I signed my firstborn with.
Robin ananionyesha chats. Mtoto wa Brenda ako anamuuliza, "Hi Kuzo, how are you? It's been a long time. Can we catch up?" How can you catch up with somebody you don't want to see the mother alive? How is it gonna work? How are you going to show Robin love while the woman who bear this child hamumtaki? How is it gonna work? Wadaudes, niambieni. The whole family is looking for Robin. Wako kwa inbox ya Robin, amenionyesha. How are these people going to love my son and they don't want to be? The mathematics is not adding up. Robin amechukua train ameenda mpaka Stuttgart kukutana na huyu msichana. Na aniambi. Angekea Robin sumu kwa chakula. Robin aend up kwa hospitali apatikane hata ame collapse somewhere in Germany and we do not know what is the cause, because you cannot suspect your cousin to want to kill you. You can't. You cannot suspect the closest people to you ati wanataka kukuua.
Kwa public ati nikuje ni shout shout hapa kama nani, kama Boscan. No, namwambianga kwa WhatsApp, anisikia sinisikie, which is okay. Unajua ni life yake, kwa sababu pia mimi, wacha nikwambie, pia mimi baby daddy wangu hakuna mtu alimpenda including my mom. Mimi hata singe, nilienda kwanza nikajishikisha mimba ndio nisikuje Amerika. Like I was doing a lot of stupid things juu ya huyo mwanaume. But watu walimkataa, kila mtu akamkataa. Mimi mwenyewe siku moja tu nilikuwa naongeleshwa narudi huko, naongeleshwa narudi huko. Nilijiita tu kwa mkutano peke yangu, peke yangu tu hivi tu peke yangu, na nikatoka tu kabisa. So mimi siwezi force Ana ati mwache mwache mwache, pia anamwachanga anamrudia, so hiyo ni yake na siwezi mhate juu ya hiyo, but pia namwambianga Samir is not the right person for you. So mi nilikuwa nasema hivi, unaona baby daddy wangu nilimwachanga, but nilikuanga na hiyo doubt ya ama sasa itakuwa aje, sijui nini, wacha nimpatie benefit of doubt, vile tu ana maybe alifeel Samir ameomba nini hivyo hivyo, ale mtoto wa co-parent. Sahii hakuna kitu ana anaweza kuja kutuambia wana co-parent na Samir, si amejaribu? Si tulikuwa tunaona Samir anasema I want my baby, I want my baby, sitaki mtoto wangu sijui nini nini nini. Amepewa hiyo chance, si ameiharibia mwenyewe? So kuliko angempea, hatungekuwa tunajua what Samir is capable of. Juu shindanga akisema anaweza lea, anaweza lea, anaweza lea. So tumempatia hiyo doubt, aya, chukua lea, imemshinda.
Does Anna need to experiment that with her baby do I believe what Samir is capable of? Kwani Ana hajajionea hizo maisha?
No, because at the end of the day, skiza, akwa na unaona kama saizi tunaweza sema na experiment na anaitwaje na Steve, which is very wrong. Hapo tunaweza sema, but huu ni baba mtoto, hata ameambiwa mtoto si wako, but I insist, I want my baby, I want my baby. Ndio umepewa mtoto, imekataa. So tumejua sasa Samir hizi kelele anapiganga kumbe ni za uongo, kumbe ni za ujinga, ana kakitu. So at least ana ameshaisema, atasema ah, mi hata nilimpatia chance ilimshinda.
Thank you, Natalie.
Atasema nilimpatia chance saa hii kusema ukweli, nikiona ana tena amerudi story ya kuco-parent, ndio hata ndajiuliza, ai, si ulijaribu ikakushinda? Unaona.
Jill, wacha nikukumbushe kitu. Do you know Ana anapenda pesa kiasi ambacho ana ile pesa. Unajua Samira hajafungua live guys, na wacheni niwaambie kabla Samira kuja kufungua live story ya 47K. Do you know hiyo si pesa pekee Samira ametuma, unajua hivyo? Niulize why? Because if Gilo did not get Samir red-handed, Samir na Ana wangewahi sema eti wana co-parent. Ile siku they came out public Because Gilo alinotice wanaongea na namba ingine ya ofisi, akakasirika akaenda kwao Mombasa, right? Meaning Anna and Samir have been talking for the longest time. Wamekuwa wakilea mtoto pamoja. Kama ile siku Gilo hakukasirika, wakasirike na Kiki waseme, "Oh, huyu mjinga kumbe anatucheza na bado ako pamoja na Ana." They have been together all along.
Basi Kiki, wewe ujuangi basi nyinyi mnafuatanga story vile mnataka. Au kusikia hata Gilo mwenyewe alisema, au kusikianga Gilo mwenyewe alisema hivi, Samir alipata message kutoka kwa Samir akiuliza Ana, "Do you know this number?" Ambapo Samir alifuata Ana na namba ingine. Wacha nikwambie hata Samir hajailipia hata Ana hiyo maternity. Nyinyi hamjui. You know, I talk to Ana behind the tent. Kuna watu wanasaidianga Ana hata si mimi. Let me tell you.
Jill, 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 na nimekuita mara ngapi?
Not even me. I don't even help her that much.
Kwanza subiri nani aongee.
Okay, wacha tuone evidence.
Yes.
Na Samira akileta evidence alete, listen, akileta evidence alete evidence from Ana akiwa pregnant.
Ngoja, don't you say.
Wewe unasema ni kama walikuwa wanaongea all through.
No, I don't care akiwa pregnant, but nataka kukuambia nasubiri tu Samira alete chat zake kutoka juu Samira ataclear jina yake. Unajua hivyo? Umeona status ya Samir kwanza?
Yeah, that's what I want to see.
Umeona status yake? Jill, umeona status yake? Samira alisema muongeeni tu juu amekuja.
Yeah, nimeona but anasemanga hivyo Samira anaongeanga tu kuropokwa.
Yes. No, at times he clears his name when need be. He does. Ni vile watu huwa wamwamini. And I'm sure in this ataclear jina yake.
Ndio nataka ndio nataka Ana amesema, unaona Ana amesema hivi, ndio sasa tunataka Samir akuje arebank hiyo lies.
Because I'm 100% sure.
Ana amesema Samir ajemlipia rent, which tunaongea after wamekosana.
Hata Samiri mwenyewe alisema yeye hawezi lipa rent, but nimekwambia hata kama hajailipa rent.
Yeah, so which is okay, afai hata kulipa rent. Ana aliulizwa na Magda, so Samir hajawahi nunua anything ya mtoto, unaona, hajaibuyia mtoto anything. Ndio Ana akasema alinitumia sijui how many thousand sijui nini, ndio ikafika hiyo 47. So sisi tunaongelelea kama huyu Samir kama alikuwanga na Gilo, ile time alikuwanga na Gilo, mnasema walikuwa naongea ile time Samir ameoa Gilo,
Yes, chini ya maji na namba yake ya ofisi. Yes.
eh? Hmm?
Yes, walikuwa wanaongea na sim card tofauti yenye Gilo hajui, ndio siku moja Gilo akaenda kwa hiyo WhatsApp ya ofisi.
Tuseme ndio nataka, unaona sasa, mtu anafaa kuambia Samir hivi, ndio tuone Ana pia ni muongo, afanye hivi vile walioana na Gilo, kila mtu anajua date from that time, hata vile mtoto alizaliwa, wacha hata kuoana na Gilo, since mtoto azaliwe ile time, atuoneshe mpesa ameshaitumia Ana, hivyo tu since
Hivi Samir ataleta.
yeah, akileta that's okay, which hata nitamklapia because he need to do that, anafaa kusupport huyo mtoto. Yeah, if ataleta, which is okay, hata sitachukia Ana ati Ana anatudanganya. No, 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 no. Samir anafaa kutake responsibility yake, but alete aoneshe.
Aki Jill wewe.
It's true. It's true, alete aoneshe. Huo mdem amejichangia sana vitu mingi sana, acha nikwambie, you don't know. But kama Samir ana support huyo mtoto, it's very fine. Anafaa kumsaidia bila hata condition. Kama mi nasaidia Ana na simpatii condition ati yeye ufanye hivi achana na Samir. No, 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 siwezi fanya kitu kama hiyo. Like hiyo is not a good thing. Unamadvise, mi advice ingiana sana by the way. Hata hii story ya Gilo ilinibo mpaka nikamblock kwa WhatsApp, but hakuna kitu tunaweza fanya. Ni yeye atajiita mkutano, atajijua tu siku moja. Mnikomee Ana wangu jamani. But pesa Kiki, Kiki, kila mtu anapenda pesa eh.
Eh? We, Jill, ulisikia aliitwa Sarah Cohen.
Ni sawa tu, ni jina. Unajua, at least nikimtumia mpesa mimi sioni Sarah Cohen, mi naona Anna Waithera, na akienda kuwithdraw pesa kwa mpesa inajiita Anna Waithera as withdrawal, na anapeana nini yake, na anaenda kubuy kile anajisikia kubuy. Ni shindeni hapo na Sarah Cohen. Kwanza Kiki, nimesahau kukuambia leo, I wish ungekuwa kwa live ya Anna Benta.
She really sold a lot.
Mm.
Sales zake zilikuwa on top. Aliuza kuuza.
Mm.
Thank you.
Hebu tuendelee juu Jill leo ameamua amenicharaza hata mimi.
Na imagine Kiki, ngoja vile aliuza na mimi sikumpromote.
Mm. Mm. Mm.
Aliuza na mimi sikumpromote. Na aliuza by the way. She's doing well. I think to Samira na oh, Kiki, acha nikwambie. Kiki, acha nikwambie unaona nini Samira imemfanyikia ati
Unajua hata watu wameanza kukuita mama ya Ana.
Ni sawa tu. Me I don't care.
Mm.
Unaona kwa nini Samira ametokea tu from nowhere ping kwanza kutusi Hannah Benta.
Mm. Mm.
Samir mwanzo akikuja Kenya anaenda kuishi wapi?
Mm.
Alikuwa anafikiri akikuja Kenya itakuwa the same same,
Sijui si ako pesa yake si ndio ako na nyumba Kisii, si wataishi Kisii.
But nani anataka kuishi Kisii ushago?
Si unajua Samira anapenda Kisii, that's why alipeleka Anabenta Kisii mwezi mzima.
Si anataka kuishi town.
Jill, kwani ukuona Samira anapenda Kisii? Alikaa na Anabenta Kisii miezi ngapi?
Because alikaa Kisii because huko ni kwao, but alikuwa na option ya kukuja Nairobi.
Mbili.
Akikuja Nairobi pale atakaa. Like hata mimi sahii Kiki, acha nikwambie, mi nikienda nikikuja Kenya mimi siwezi kaa ushago, mimi siwezi kaa wapi juu si huko.
Mm.
Nataka kukaa town.
Mm.
That's why nimebuild nyumba town because maybe barabara ni nini. Hiyo gari ya Ana maybe ndio alikuwa anataka kutumia.
Mm.
Unapata? Na ni kwa nini Samira ameanza kutukana Ana all of a sudden?
Ati Jill unalali. Hii siku amekuja kuoa hakulala kwa Anabenta na Samira alikuwa Nairobi. Hakuwa kwa Anabenta.
Because hawaku unafikiria kulipa Airbnb ni rahisi? Hiyo kulipa Airbnb ni pesa ngapi? Per night, per day, per day. Na anataka kuflosia watu vile ana nini?
3K 2K.
Unaona hiyo pesa ya wacha nikwambie kulipa Airbnb maybe ni six, mi sijui kama ni pesa ngapi, maybe niseme 6000.
Mm. Mm. Mm.
Hiyo 6000 per day unalipa na umetoka Amerika na unataka kuflosia watu vile wewe ndio unanunua machampagne manini.
Mm.
Ai, Samira amesota bana, ndio maana anatuma 47,000.
Mm.
Alitaka nani? Alitaka Ana ahost Gilo which Ana ange host. Unajua, let me tell you, mnasemanga Ana asikizangi watu. Do you know Gilo angekaa kwa Ana hata one week hata 2 weeks, nile pressure watu alisomea because at the end of the day hapa pale niko hata nimefungua kamera, unanijua au nijui au nioni?
Mm. Mm.
Mimi si mtu wa dini ama nini, we nisomee tu. Mimi siwezi chukia Ana because mnataka nichukie Ana. Alafu acha nikwambie Kiki, unaona hawa watu kwa comment section ni wabaya.
Hakuna. Mm. Mm.
Wacha Ana afungue live, wacha tu Ana afungue live, ako na viewers wengi.
Mm. Mm.
Ana anauza, unasikia Ana
Unasema umewekwa kwa chupa. Eh.
yeah. Mimi wacha nikwambie, usiniambie nijipende, najipenda tena sana.
Eh.
That's why siwezi chukia mtu, siwezi chukia mtu.
Jila anajipenda. Mm.
Kwani kuchukia mtu ndio inamaanisha najipenda? Hell no, I can't hate Anna to make you feel like sasa najipenda. No, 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 no. Mimi siko hivyo, najipenda na mi siwezi chukia mtu, siwezi kuwa na hiyo bitterness. Unajua Kiki, watu wangapi mademu hata akikuja kukuambia hapa what they did to their boyfriend. Kuna mtu hata aliuza shamba apeleke boyfriend yake shule.
Mm. Mm.
Wako wengi hapa. Kuna mtu hata alicon mtu.
I know.
Wako wengi, ni vile hatuwajui.
Akileo umenibamba.
Yeah, hatuwajui.
Mm.
Mimi sinakwambia nilienda embassy, sitaki mamangu asikie. Nilienda embassy nikajifelisha interview because simply I don't want to come in America.
Mm.
Because unajua kwa nini?
What?
Niko na yeah, juu niko na boyfriend. Na huyo boyfriend wangu hakuwa ananipatia hata bob. Mimi ndio sasa nilikuwanga na mapesa juu zenye natumiwa kutoka huku. Yeah, nilikuwa mjinga hiyo type.
Mhm.
Najifailisha kujifailisha. Nikaona hiyo failing imeenda too much, nikajishikisha mimba.
Mm.
Yeah, mi sikupata mimba ati nilijishikisha mimba kutaka.
Mm.
Ndio nisikuja Amerika, ndio nikae na boyfriend.
Eh.
I made worse worse things. Na hakuna mtu alinipula hapo, mimi tu ndo nilijiita kwa mkutano na nikatoka.
Eh.
Yeah.
Mm.
So mimi naelewa Ana, sitamforce, sitamfanya nini, atatoka mwenyewe tu.
Mm.
Kuna kitu tu atakaa, atakaa, atatoka.
Mimi mine was worse.
Oh my God.
Very worse. Yeah. Na, let me tell you, no baby daddy wangu unajua kitu alifanya? Yeye alipata chance ya kwenda embassy kwanza. In fact, yeye wakati mama yake alikuwa anamuitanga interview, yeye alikuwa ananiambia, alikuwa anaendanga interview chini ya maji, aniambii, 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 mpaka mimi nililearn kujua ameenda UK. Unajua nililearn kujuaje?
Uongo. Yaani alikuacha after hiyo sacrifice yote.
Nilikuwa naenda, aliniacha. Unajua nililearn kujua anaenda ameenda aje.
Haki wanaume.
Hata akienda airport si mimi ndo nilimpeleka. Let me tell you, si mimi ndo nilimpeleka.
Hakutaka hata ujue.
Sikuwa najua, ndio na maana nilikuambia nililala aje. Nilikuwa naenda, kuna mahali nilikuwa naenda, nikafika kwa stage juu nilikuwa na chali mwingine akaniambia, jana tulipeleka so and so airport. Airport. Alafu unajua ni chali nilikuwa na dharau zile za sikuwa nimemwona na passport, hakuwa na passport, but vile alifanya fanya hizo passport zake, my ID zake akapata, sijui. Yeah, but ndio nikajiita mkutano na mimi, Mungu ni nani?
Jill, Jill, Jill nakwambia.
Ndio hiyo siku nikataipia madhangu nikamwambia ha, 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 ha. Nikamtaipia full scope. Ndio next year na mimi nikamfuata nikaenda. Eh?
Wow.
Yeah, hakuna mtu alinitoa, mimi mwenyewe nilijitoa, but the thing is, jiulize kwa nini birth certificate ya mtoto wangu haina jina ya babake. I didn't put because nikipata mimba alafu huyo baby daddy wangu ajai niona na ball.
Wow.
Ushaona mtu ajai kuona na mimba na bado nilikuwa namrudia na bado nilikuwa namfan. Juu siku ile nilishika mimba hivi, shika mimba hivi, Geza alienda wapi? Alienda Mombasa, akaniacha Nairobi, ati anatafuta do Mombasa. Na yote anatafuta do Mombasa, mimi ndo bado namtumia do, napatia madhema uongo, oh sijui nini nini nini, madhe ananitumia pesa, oh sijui nini nini nini, sistangu ananitumia hiyo pesa yote nikitumiwa, ho ho, nampea yeye.
Aje sasa. Unampatia.
Eh,
Umekapitia jamani.
Yeah.
Ehe.
Na hakuna mtu alinitoa by the way, no one alinitoa, ni mimi tu nililia, nikalia polepole, nikajitoa. Eh, so mniache tu.
Wamesema hata wewe ni kama ana basi.
Eh, I learned my lesson on my own way.
Ndio maana unamwelewa.
Yeah, thank you.
Haki ya Mungu Jill, si umenibamba leo. At least you've made my morning, I have laughed. Comment section yani. Hey, si mkiamulia mtu mnaweza ongea. Mumetype hata kuliko vile ati ting ting funguka na kiki.
Wacha kwanza nikwambie Kiki, wacha nikwambie. Do you know kwa nini nilidate huyo chali? Ndio uone mimi hata ana like hata sijui.
Ah, ah, niambie.
Do you know kwa nini nilidate huyo chali? Because huyo chali akikuja kunimeet siku ya kwanza, unajua alikuja kunimeet na nani? Alikuwa na Mustafa. Unajua Mustafa?
Mustafa ni
Unajua Mustafa? Ule ali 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 eh, alikuwa na Mustafa na kina Jua Kali walikuwa I think ni mabeshte wake.
ule alikuwanga anaimba.
Ati hivyo tu ndo nilipenda huyo chali. Hivyo tu na ana dola si msanii.
Thank you, Nyar.
Hivyo tu like hiyo tu vibe tu, like hiyo tu. Hivyo tu ndo nilimpenda. Na ana do na ana kakitu. Na mimi sasa nikasema nda take responsibility.
Oh.
Si nilichukua responsibility. Hey.
Mustafa, unauliza Mustafa Notiflow ule mwanamuziki?
Yeah, Don Home. Mimi ni msee wa Doni.
Oh.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.